Somo letu ni namna ya kuifanya ndoa yako ikuletee matokeo aliyoyakusudia Mungu. Namna ya kuifanya ndoa yako ikuletee matokeo ambayo aliyakusudia Mungu. Kuna vitu mbalimbali huwa tunasema, tunaweza tukasema namna ya kulifanya shamba lako likuletee matokeo fulani, au namna ajira yako ikuletee kitu fulani. Maana yake ajira ina uwezo wa kukuletea kitu fulani, shamba lina uwezo wa kukuletea kitu fulani, ndoa vile vile, ndoa vile vile. Kwa hiyo ninatumia muda mwingi sana kwenye haya maeneo. Nimesema kabla hatujaenda huko ndani kuanza kuongea vitu vilivyoko huko ndani, najua ni vitu ambavyo tunavisikiaga kila siku. Najua mambo mengi sana umeyasikia kuhusiana na ndoa, mengine unayafahamu sana, hata tukisema tutasema tena na tena na tena na tena. Lakini natamani sana tuiguse ndoa kiroho zaidi. Haleluya. Kwa sababu nilikwambia, nilisema ndoa ni roho. Kwa lazima tuiendee kama roho. Na unapojifunza kuhusiana na spirits au roho, lazima Roho Mtakatifu umuombe awepo kukusaidia kukupa ufunuo. Kwa sababu ili uielewe roho unahitaji ufunuo. Kwa lazima Roho Mtakatifu awepo kukusaidia. Kwa hiyo ninazungumza ndoa kama ndoa kwa ujumla wake, ndoa kama ndoa. Nimesema sijafika kwenye eneo la kuanza kuzungumza matendo ambayo tunatakiwa kuyafanya, mambo tunayotakiwa kuyafanya kwenye ndoa. Lengo la hayo tutakayoyasema, lengo ni kuboresha hili eneo linaloitwa ndoa. Sasa hili eneo ni nini? Hili eneo umuhimu wake ni nini mpaka hayo mengine tuanze kuyafanya? Ambayo umejifunza mengine hata hatutasema umejifunza sana. Haleluya. Sijui mwanamke mfanyie hivi mume wako, sijui mwanamke mfanyie hivi mke wako. Haya yote ni mambo ambayo tunajifunza. Lengo ni kwamba tuliweke sawasawa hili eneo linaloitwa ndoa. Sasa hili ni nini? Kwa hiyo mimi ninatumia muda wangu mwingi hapa, na kwa sababu ndio msisitizo ambao Roho Mtakatifu amenipa kwa kipindi ambacho tumekaa tukimuomba Mungu atusaidie kusikia na kujua nini kinachotakiwa kufanyika. Hili eneo kama ambavyo wote tunajua ndio eneo lenye vita halisi, hili eneo. Na ndio maana hili eneo hatuliendei kizembezembe. Kama ni maombi, lazima hapa uwe vizuri zaidi kuliko eneo lingine lolote unaloombaga. Lazima liwe vizuri. Lakini swala sio tu kuomba, kuombea ndoa. Unapoomba ndoa unaomba kitu gani? Kwa hiyo kuna mambo huku ambayo ninapojaribu kusema, najaribu kukueleza mambo yatakayokusaidia kujua ninapoombea ndoa niseme nini kwenye maombi yangu. Kwa sababu tatizo sio maombi. Maombi tunaomba sana. Na wewe ni shahidi kwamba umekuwa mwana maombi mzuri sana kuombea ndoa yako. Kupeleka kwa watu waiombee ndoa yako. Lakini unapoombea unasema nini? Vitu gani ambavyo unavigusa huko? Sasa haya ndio mambo ambayo ya kimkakati. Nakupa mambo ya kimkakati ambayo shetani wakati mwingine asingependa tuyasikie na asingependa tuyapate, na ndio maana nimekueleza, nimekuambia sio rahisi, mtu wa Mungu. Sio rahisi. Yaani mpaka hiki kitu tumekidaka ni kwa sababu Roho Mtakatifu amefanya kazi ya bidii sana kuachilia hicho kitu tukipate, ingawa ni kwa sehemu. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo hata kama umewahi kukisikia, lakini kiendelee kuweka msisitizo ndani yako, uone kwamba hiki ndicho kitu ambacho Mungu anataka nikijue. Kwa nilikwambia, nilisema ndoa ndio msingi wa mambo yote mazuri makubwa duniani. Kwa hiyo shetani sio mjinga. Shetani sio mjinga. Anaweza akakuachia kila kitu, akaacha biashara yako, akaacha kila kitu ulichonacho, lakini hata kuacha salama kwenye hili eneo. Hili ndilo eneo mojawapo ambalo linamtishia shetani kuliko eneo lingine lolote. Hili eneo likikaa vizuri ni hatari kwa shetani kuliko unavyofikiri. Ndio maana shetani atatumia kila alichonacho kuhakikisha kwamba hili eneo halikai vizuri kwetu. Na anafanyaga mikakati ya muda mrefu sana ili tu hili eneo lisikae vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo tutafika huko mambo ya kuboresha hili eneo, kuboresha hili eneo sasa ya kimwili, kuboresha hili eneo ya kimwili, kuboresha. Kwa sababu haya ya kimwili peke yake hayawezi kulifanya hili eneo likakaa sawa sawa tusipolijua vizuri. Sijui tendo la ndoa nini ni muhimu. Haya yote ni muhimu, tutayaona pia, na kwa sababu yanatusaidia kuliboresha hili eneo, kuliboresha. Lakini kuna namna ya kulitengeneza hili eneo, kuna namna ya kumzuia shetani. Kwa sababu unaweza ukawa vizuri sana kwenye tendo la ndoa, lakini kama ndoa yenyewe ibilisi ameharibu, tendo la ndoa haliwezi kuisaidia ndoa yako ikakaa sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo ni muhimu sana, ndio maana nimekwambia naomba unisikilize sana na tuyaweke ndani, Roho Mtakatifu atupe neema ya kuyasikia. Kwa hiyo nilikwambia, nilisema kwa nini shetani anapigana sana na hili eneo, nikakwambia kuna mambo ambayo shetani anayaogopa sana. Kwa nikakwambia hili ni eneo ambalo Mungu anaachilia makusudi tofauti tofauti duniani. Na nikasema kila ndoa ina kusudi lake. Kila ndoa ina kusudi lake. Kuna ndoa imepewa kupeleka injili. Kuna ndoa imepewa kufundisha. Kuna ndoa imepewa wajibu wa kinabii. Kuna ndoa imepewa kutunza yatima, kutunza wajane, kumsaidia Mungu kufanya kitu fulani, kutunza watumishi. Kwa hiyo namna mojawapo ya kuifanya iwe vizuri ni kuyajua hayo na kuanza kuyafanyia kazi. Nilisema tupeane changamoto. Tukae sisi kama wanandoa tuulizane, hivi ndoa yetu inatakiwa kufanya kitu gani? Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana haya mambo tukayafahamu. Lakini jambo la pili nilikwambia, nilisema ndilo eneo ambalo Mungu analitumia kutengeneza wakati wa baadaye. Tutaendelea hapo mbele, hapa kidogo mbele nitakupa pointi nyingine inayosupport ile pale juu ili tuone pia uzito. Bado tuko pale pale. Kwa nini shetani anapigana sana na hili eneo? Kwa nini? Na anafanya nini ili kuhakikisha analiharibu hili eneo? Kwa hayo mambo tutaendelea kuyaona. Haleluya. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Kwa nini hili eneo shetani analipiga sana? Na kwa nini hili eneo ulijue vizuri? Kwa nini hili eneo ulijue vizuri? Kwa sababu jambo la tatu, hili eneo ndio chanzo. Ndio chanzo. Ndio chanzo cha baraka za uchumi mzuri. Ndio chanzo cha baraka za uchumi mzuri kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia vile vile kwa jamii na kwa taifa zima. Yale tunayoyaona kwenye taifa mabaya, changamoto yake haikutokea mahali pengine popote, ilitokea hapa kwenye kitu hiki kinachoitwa ndoa. Kwa hiyo utaelewa sasa kwa nini shetani hatalala usiku wala mchana, ili mradi tu alete uharibifu kwenye hili eneo. Kwa hiyo huu ni mlango muhimu sana, source ya uchumi mzuri na wenye nguvu. Uchumi wowote mzuri na wenye nguvu ni lazima upite kwenye kitu kinachoitwa ndoa. Lazima upite hapo. Na kwa sababu wale wanaofuatilia wanajua swala la kiuchumi sio swala la kibinafsi. Yaani sio swala la kipeke yangu peke yangu, sio swala la kwangu kwangu. Ni swala ambalo limekaa kijamii zaidi. Huwezi kuwa na uchumi mzuri ukiwa peke yako, watu wote hawapo, uko peke yako, alafu unaamini kwamba utakuwa na uchumi mzuri. Kwa swala la uchumi ni swala la pamoja, sio la kibinafsi binafsi. Na kwenye hili eneo Mungu namna alivyolitengeneza, alilitengeneza hivi kwamba ili jamii iwe na uchumi mzuri, ili jamii iwe na uchumi mzuri, ni lazima kila familia ianze kuwa na uchumi mzuri. Nchi haiwezi kuwa na uchumi mzuri kama jamii na familia hazina uchumi mzuri. Ndio maana wakati mwingine tunadanganyana sana kwamba Tanzania imepiga hatua kiuchumi, imepiga hatua kiuchumi, lakini ukiangalia maisha ya jamii wamechoka kuliko kawaida. Hiyo bado ni nchi maskini sana.
Kwa sababu uchumi ni lazima uakisi maisha ya watu, na uchumi hauanzii serikalini, unaanzia kwa watu. Ndio unaweza ukaakisi kwenye serikali kwamba nini kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili uweze kukaa vizuri kwenye hili eneo, Mungu alilitengenezea utaratibu huu ufuatao. Kwamba ili tuweze kutengeneza, unahitaji mambo makubwa mawili. Unahitaji mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, unahitaji akili, akili ya mwanaume. Akili ya mwanaume. Akili ya mwanaume. Uchumi unahitaji akili. Na akili inayotakiwa hapa ni akili ya mwanaume. Lakini jambo la pili, inahitaji msaada. Msaada au baraka ya mwanamke. Akili ya mwanaume, lakini pia inahitaji msaada au baraka ya mwanamke. Na ndio maana Mungu akaleta hiki kitu kinachoitwa ndoa, kwa maana ya kwamba ndoa ni mwanamke na mwanaume. Ndoa ni mwanamke na mwanaume. Na hawa watu wawili wanapokutana, moja kati ya vitu ambavyo Mungu anavitengeneza ili vizaliwe katikati yao, mojawapo ni kuleta uchumi mzuri. Uchumi kwa ajili ya jamii, uchumi mzuri kwa ajili ya kanisa. Kwa uchumi mbaya tulionao kwenye kanisa, kanisa linahangaika leo, fedha linahangaika, ni kwa sababu kwenye hili eneo halijakaa sawa sawa. Shetani akifanikiwa kulitengua hili eneo, tutafanya bidii tunazoweza. Kuna aina ya kiwango fulani cha uchumi tunaweza tukakifikia, lakini sio kile kiwango cha uchumi wa kimbingu ambao Mungu alikusudia tuwe nao. Na kwa sababu uchumi wa kimbingu ambao Mungu alikusudia tuwe nao, Mungu alitaka tuwe na kila tunachohitaji, alafu tuwe na ziada. Ndio uchumi wa kimbingu Mungu aliotukusudia. Tuwe na kila kitu tunachokihitaji na tuwe na ziada. Yaani kama ni fedha, tuwe na fedha ambayo tuna uwezo wa kupata chochote tunachotaka kwa wakati wowote, alafu tuwe na ziada ya kumgawia mhitaji. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Sio tu kumgawia mhitaji, lakini pia tuwe na uwezo wa kuwekeza kwa ajili ya vizazi vya baadaye. Ndio mtu mwenye hekima anasema huwa anaacha urithi kwa ajili ya wana wa wanawe. Sio tu watoto wake, anaacha urithi kwa ajili ya wajukuu zake. Yaani wajukuu zake hata wakiamua kuto kufanya kazi yoyote, wana uwezo wa kuishi maisha mazuri kabisa. Unaona hicho kitu anachokisema, unaona kimekaa kifamilia, hakijakaa hovyo hovyo. Huyu mtu akibarikiwa hasemi anawaachia urithi wanadamu wote walioko duniani. Wana wa wanao. Yaani kitu ambacho kiko kwenye mstari wake, kiko kwenye damu yake. Unaona? Kwa swala la kiuchumi Mungu alikusudia liwe hivyo. Yaani mimi Mwalulili nizaliwe na baba yangu, baba yangu awe na uchumi mzuri wa kimbingu ambao mimi ninapozaliwa nisipate tabu yoyote. Nina uwezo wa kula bila kufanya kazi yoyote, na kina uwezo wa kubaki kwa ajili ya watoto wangu. Tunaenda sawa? Na familia ya mwingine ya kwako hivyo hivyo. Sasa tukikutana hapo watu wa namna hiyo ambayo huyu yuko vizuri, huyu yuko vizuri, huyu yuko vizuri, hapo ndipo tuna uwezo wa kuthibitisha sasa ule uchumi wa kimbingu ambao Mungu anataka watu wake tuwe nao. Na ndio maana Mungu akaleta hiki chombo ili atumie kupitisha uchumi wa kimbingu uweze kuwafikia watu wake. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo fahamu kwamba kuna uchumi wa kidunia, lakini pia vile vile kuna uchumi wa kimbingu. Yaani uchumi ambao asili yake ni Mungu mwenyewe. Asili yake ni Mungu mwenyewe. Uchumi ambao asili yake ni Mungu mwenyewe. Mungu huwa haupitishi ovyo ovyo, ana njia zake za kuupitisha kuleta duniani. Njia mojawapo ni kwa njia ya ndoa. Kwa Mungu alipotengeneza ndoa akasema, okay, nataka watu wote walioko duniani wafanikiwe, lakini watafanikiwaje? Watafanikiwa hivi: kila ndoa nitakayoitengeneza nitawapa neema ya kuwa na uchumi wao. Kila ndoa nitakayotengeneza nawapa neema ya kuwa na uchumi wao. Nitapitishia hapo, nitapitishia hapo, ili hatimaye kanisa, jamii iwe vizuri, kanisa liwe vizuri, taifa liwe vizuri. Haleluya. Sasa ufisadi mwingi tulio nao, wizi mwingi tulio nao huko nje, tatizo halianzii huko nje.
Tatizo lilianzia hapa, kwa sababu hapa shetani amefanikiwa kupadhibiti, kupaharibu hapa. Na ndio maana mambo mengi yanaharibika. Sio kwamba watu hawaombi, watu tunaomba, lakini Mungu ana njia zake. Na lazima hizo njia tujue namna ya kuzitengeneza zikae sawa sawa. Ukisoma ile Mithali 3 mstari wa 16, Mithali 3 ule mstari wa 16. Mithali 3:16, Biblia inasema hivi. Naenda taratibu tuelewane. Anasema ana wingi wa siku, ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume. Ana wingi wa siku katika mkono wake, ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume. Utajiri na heshima, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Ana siku nyingi, anataka kumpa mtu siku nyingi, lakini pia vile vile anataka kumpa mtu utajiri usio na kikomo. Anampaje sasa? Anampaje sasa? Huwezi kuiona baraka ya uchumi kama utadharau na utaharibu ndoa. Ndoa nyingi kutokuwa vizuri ni sababu mojawapo kwa nini uchumi wa watoto wa Mungu mwingi haukai vizuri. Na kwa sababu uchumi unategemea sana hili eneo limekaaje. Kwa hiyo Mungu anazo nyingi na ana namna yake ya kushusha. Ndio maana anasema apataye mke apata kitu chema. Kwa nini anapata kitu chema? Anasema kwa sababu anajipatia kibali kwa Bwana. Sasa hiki kibali anachokipata ni nini? Ni kibali cha aina nyingi sana kutoka kwa Bwana. Kibali mojawapo ni kushiriki huu uchumi wa kimbingu. Ni kushiriki huu uchumi wa kimbingu. Sikiliza. Mungu ana uwezo wa kukubariki uchumi wako kiasi kwamba hata kama uchumi wa nchi umeharibika kiasi gani, uchumi wako utakuwa na nguvu, utasimama wala hutaona kuteteleka. Mungu ana uwezo wa kufanya namna hiyo. Hata kama watu wengi watalalamika kwamba hali ni mbaya, hata kama watu wengi watalalamika kwamba kila kitu hakiko vizuri, lakini wewe Mungu ana uwezo wa kukupa neema ya namna hiyo. Hata katikati ya ukame mkubwa, kama tunavyoona Isaka, Mungu alimpa kulima kipimo kimoja, akavuna vipimo 100. Kipindi ambacho kulikuwa na ukame usio wa kawaida. Sasa ule ulikuwa ni uchumi wa kimbingu, kwa sababu uchumi wa kimwili ulikuwa umegoma. Mazingira tuliyo nayo wakati mwingine yanakataa kabisa wewe kufanikiwa. Lakini kuna namna ukimtengenezea Mungu njia zako, ukimtengenezea Mungu mahali pa kufanya kazi na wewe, Mungu ana uwezo wa kukushangaza kwa namna isiyo ya kawaida. Na ndio maana nilipoanza kuyaona haya, nilipoanza kujifunza haya, nikaendelea kujithibitisha ndani yangu kwamba hakuna namna nitakuwa maskini, kwa sababu tayari kuna siri ninaijua. Na ndio maana moja kati ya maeneo ambayo ninapigana, nina fight kwa nguvu zangu zote, kwa nguvu zangu zote, ni kuhakikisha kwamba ndoa yangu inakuwa vizuri. Hata kama ninayo makosa, ninakosea, hiyo tunasema hizo ni ajali njiani, lakini ili mradi uko safarini unaelekea mahali unakotakiwa kwenda. Kwa hiyo uchumi wangu unategemea sana, uzuri wake unategemea sana namna ambavyo naitunza ndoa yangu, lakini pia maisha ya watoto wangu inategemea hiki kitu nakitunzaje. Kwa sababu usitegemee kwamba utaiharibu ndoa alafu itakuacha salama na watoto wako watakuwa salama. Ndio maana wakati mwingine kama wazazi tumeamua kugombana, tumeamua kuwa wajinga kukiharibu hiki kitu kwa sababu ya hisia zetu tulizo nazo na matakwa yetu tulio nayo. Tusijiangalie sisi, tusiwe binafsi, tuangalie na watoto. Kwa sababu ndoa inapovurugika, wanaoathirika zaidi pia ni watoto. Kwa nini? Kwa sababu watoto wanategemea na wenyewe baraka kutoka kwenye hiki kitu. Kwa sababu hiki kitu ndicho kilichowatengeneza, Mungu amekitumia kuwatengeneza. Lakini kama ndicho kitu ambacho Mungu amekitumia kuwatengeneza, maana yake kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu anavipitisha hapo ili hawa watu waendelee kufaidi maisha yao, maisha yao yawe mazuri. Kwa hiyo tunaweza tukapuzia, tukagombana usiku na mchana. Ndio maana wewe jaribu kufuatilia. Wakati mwingine mara nyingi sana wanandoa wanapogombana ni wakati ambao Wanakaribia kwenye baraka nzuri ya uchumi. Wanapotaka kukaa vizuri ndio wakati ambapo magomvi yanakuwa mabaya sana kwao. Sasa wewe hujui nini kinachotokea. Hujui nini kinachotokea kwenye ulimwengu wa roho. Hujui. Kama kila mtu angekuwa na akili hiyo, mume ana akili hiyo, mke ana akili hiyo kwamba okay. Hapa mimi nikiamua tu kukomaa na lile ninalolitaka mimi hapa bila kujali ndoa yangu inasimamaje, nikiamua tu kukomaa hapa, kuna kitu hapa ninakiharibu kwenye maisha yangu. Kuna kitu hapa naharibu kwa ajili yangu, lakini pia naharibu kwa ajili ya watoto wangu. Mimi ninaamini tungekuwa na ndoa nzuri sana, kwa sababu mama angetumia muda wake kujishusha kuhakikisha hilo eneo linakaa vizuri, baba angetumia muda wake kujishusha kuhakikisha kwamba hilo eneo linakaa vizuri, akijua wazi kabisa kwamba kwa kufanya hivyo ni kwa hasara yao wenyewe. Ndio maana nilisema hili eneo la ndoa sio eneo la kutafuta haki. Hili eneo la ndoa sio eneo la kutafuta haki. Ndio maana ulimwengu unakotupeleka ndio kule sasa ambako tuko tunasema haki sawa, haki sawa, yani haki sawa, haki sawa, haki sawa kwenye ndoa, haki sawa kwenye ndoa. Hakunaga kitu kama hicho. Narudia tena, hakunaga kitu kama hicho. Nitakueleza taratibu taratibu, utanielewa. Sijaribu kuleta mfumo dume hapa. Utajaribu kunielewa, nitajaribu kukueleza ili uelewe kwamba mwanamke ikoje, mwanaume. Ndio maana nimekuambia kuna mambo ambayo nitakusemesha huko ndani, utanielewa vizuri zaidi. Lakini ondoa kabisa kwenye akili yako. Ondoa kabisa kwenye akili yako. Changamoto moja tulio nayo saizi, ndoa inaenda kuharibika kwa kiwango kisicho cha kawaida. Kwa nini? Kwa sababu wanaharakati wamekuwa wengi na wamekuja na vitu vyao. Wanasema anachoweza kufanya mwanaume na mwanamke naye anaweza kufanya. Kwa sababu hiyo tunahitaji haki sawa. Manake kwa lugha rahisi, kama mwanaume ni kichwa, vile vile mwanamke anaweza kuwa kichwa, anatakiwa naye kuwa kichwa. Kwa hiyo lazima iwe 50-50. Kwenye ndoa hakunaga hicho kitu 50-50. Hakunaga. Hakunaga hicho kitu 50-50. Kwenye ndoa ni 25 kwa 75. Kuna mmoja lazima azidi kuliko mwingine, ndio mnaweza mkaipeleka vizuri ndoa. Na nani anayetakiwa kuzidi kati ya hao? Mwenye 75 ni nani? Sio mwanamke, sio mwanaume, ni mwanamke. Na nitakusemesha vizuri taratibu huko mbele utanielewa Biblia jinsi inavyosema. Unajua, ndio maana nilikuambia wakati fulani nilisema kuna vitu viko kwenye Biblia sisi hatujajua namna ya kuvigrasp vizuri. Hatujajua namna ya kuvidaka vizuri. Hakunaga hicho kitu kama 50 kwa 50. Hakunaga kitu kama hicho. Ni 75 kwa 25. Na hata nikikwambia kwamba mwanamke ni 75, mwanaume ni 25, haiondoi kwamba we mwanaume bado ni kichwa. Wanaume muwe na amani tu, wala siendi kunyang'anya hizo kofia zenu, bado utabaki kuwa kichwa. Lakini sasa nitakuonyesha kuwa kichwa. Kwa nini mwanamke anakuwa 75? Anakuwa 75 ni kwa sababu tu wewe umekuwa kichwa. Kwa nitakuonyesha huku ndani kuwa kichwa maana yake nini. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo tunakoenda sasa, unisikilize, tunakoenda sasa tunaenda kupoteza wanawake. Wanawake wanaenda kupotea kwa kiwango kisicho cha kawaida. Kwa nini? Kwa sababu tunaenda kupata jamii ya watu wenye jinsia ya kike wanaojitahidi kuwa kama wanaume. Wanawake wanaenda kupotea. Na kwa sababu hiyo tunaenda kupoteza wanaume wengi pia. Ila tutakuwa na jamii kubwa ya watu wenye jinsia ya kiume. Ndio maana leo sio shida kuona vijana wengi wako bize, hata sio vijana tu, kuona wanaume wengi wako bize wanatafuta kulelewa na wanawake. Na anaona sifa tu, sawa eh? Nimepata mama mmoja ananilea. Na sio kitu cha ajabu kuona leo mwanamke analipa mahali kwa ajili ya mwanaume. Kuna mahali tunaenda ambako hapajakaa sawa sawa, hapajakaa sawa sawa, hapajakaa sawa sawa. Na sio sahihi kabisa hilo jambo. Nilikuwa na solve kesi moja. Mwanamke ananipigia simu anasema, nimeolewa, huyu mwanaume ananisumbua sana. Na ananisumbua sana kwa sababu hata wakati tunaoana alikuwa hana mahari ya kulipa, hali yake ilikuwa mbaya. Kwa hiyo akaniambia kwamba nimkopee Kwa mimi nikamkopea mahali akaja kulipa. Yaani mwanamke anajilipia mahali yeye. Yaani kabla tu hajamaliza kuongea namna hiyo nikaelewa huyu mwanaume ni wa namna gani, na nikaelewa nini kinachokwenda kutokea hapo. Haiwezi kuwa ndoa hapo, ndoa haiko. Ndoa ina utaratibu wake. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndio maana lazima tuwafundishe vizuri vijana wetu wa kiume wanaokuwa, lazima tuwafundishe. Sasa nani atakayewafundisha? Wa baba, hatuna muda wa kukaa na watoto wetu kuweza kuwaeleza vizuri wakajua hili jambo. Wakajua hili jambo ili tupate kizazi ambacho ndoa haitaharibiwa hata kidogo. Tulikuwa tunaongea juzi na watumishi usiku kwamba ndio maana pia kumekuwa na mambo mengi sana ya ushoga, wanaume kuoana wao kwa wao, wanawake kuoana wao kwa wao. Kinachotafuta hapo ni kitu gani? Shetani anafanya hivyo kwa nguvu zote kubwa. Anachotaka kukinajisi ni nini? Anachotafuta kwenye hilo eneo ni kitu gani? Ni kunajisi hiki kitu kinachoitwa ndoa, kwa sababu anajua umuhimu na nguvu ya hiki kitu kama watu wote wakiendelea kukiheshimu. Na ndio maana akasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Lakini je, hiyo ndoa inaheshimiwa hivyo leo? Haiheshimiwi kwa staili ya namna hiyo. Tumefanya mambo mengi sana ya ajabu ambayo yameleta matokeo mabaya kwenye maisha yetu. Tumesoma kwenye ile Malaki. Anasema, unajua kwa nini hampati baraka? Nilikusomea hapa. Kwa nini hampati baraka? Anasema ni rahisi tu. Hampati baraka kwa sababu mmetendeana hiana kwenye ndoa. Mmeharibu hili eneo linaloitwa ndoa. Ndio maana Mungu ameamua kulipiga taifa zima. Kumbuka, Mungu hapa hakupiga kanisa, alipiga taifa zima. Analipiga taifa zima kwa sababu wameharibu hili eneo linaloitwa ndoa. Kwa hiyo wewe huwezi kuona kwamba hili ni jambo la kawaida tu. Mnaweza mkaharibu siasa, Mungu asiwe na shida yote. Mnaweza mkaharibu eneo sijui la nini na vitu vingine, na Mungu asiwe na shida yoyote. Lakini mnapogusa na kuharibu hili eneo, manake mmeharibu na mmegusa uumbaji wa Mungu mwenyewe. Na wote mnafahamu kitu cha kwanza ambacho Mungu anakiumba duniani, aliumba ndoa. Kwa hiyo vitu vyote vilifuata baada ya ndoa. Kwa nini Mungu alikiumba kitu kinachoitwa ndoa? Kwa sababu ndoa ni mlango, ni roho ambayo vitu vyote vinapita hapo kuja duniani. Kiwepo kimojawapo ambacho kinaitwa uchumi. Haleluya. Angalia tangu mwanzo wa uumbaji, angalia namna ambavyo Mungu alifanya mambo yake alipokuwa anaumba ulimwengu. Ndipo utakapokuja kuelewa vizuri kwa nini Mungu alifanya hivi na kwa nini Mungu anaiheshimu ndoa namna hiyo. Huwezi kukidharau anachokiheshimu Mungu alafu ukajiona uko salama. Huwezi ukamruka Mungu ukamtangulia. Anachokiheshimu Mungu lazima ukiheshimu. Ukidharau anachokiheshimu Mungu, Mungu hawezi kukuheshimu maisha yako. Cheza kokote unakotaka, lakini sio hapa. Ndio maana hajasema uinjilisti uheshimiwe na watu wote, ualimu uheshimiwe, uchungaji, unabii, utume uheshimiwe na watu wote. Hajasema hivyo. Ni kitu pekee kinachotajwa ni ndoa. Ndoa iheshimiwe na watu wote, wapagani na Wakristo lazima waheshimu hili eneo, kwa sababu ni muhimu sana kwa Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Angalia ndoa ya kwanza ilitokea wakati gani? Jaribu kucheki. Ndoa ya kwanza ya Adamu na Eva ilitokea wakati gani? Sasa unaposoma maandiko ni kama vile kitu kilitokea hapo hapo tu, pam, akatokea Adamu, pam, akamweka kwenye bustani, pam, nimfanyie msaidizi, pam. No, haikuwa hivyo. Adamu alikuwa na muda mwingi wa kuishi tangu ameumbwa. Alikuwa na muda mwingi wa kuishi akiwa peke yake. Sasa angalia ni wakati gani ambapo Mungu anamletea Eva. Ni wakati gani anamletea Eva? Pale Adam alipoanza kufanya shughuli za kiuchumi. Anamletea Eva pale Adam alipoanza shughuli za kiuchumi. Kuna shughuli zingine Adam alianza kuzifanya, zilikuwa sio za kiuchumi, zilikuwa ni za kutengeneza oda duniani. Eva hakuweko. Sasa ukisoma maandiko sisi unasoma alipomuumba huyu mtu akatengeneza bustani akamweka huko, alafu ili ailime na kuilinda. Alafu angalia wajibu anaompa kuufanya. Kuna wajibu anaompa ili aweze kuufanya. Okay, hebu jaribu kuweka oda kwenye bustani. Kuna wanyama wa kila namna. Hebu anza kuwa-identify, kuwapa utambulisho hawa wanyama. Hebu anza kufanya utambulisho kwenye vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo Adam hakutoa utambulisho kwa wanyama peke yake. Alitoa utambulisho hata kwa mimea pia.
Hata kwa mimea pia alitoa utambulisho kwamba huu mmea utaitwa kitu fulani, huu mmea utaitwa hivi. Adam alitoa utambulisho. Kwa ilikuwa sio kazi ndogo ambayo ilimchukua miaka, kwa sababu wanyama hawakujikusanya sehemu moja. Manake ni years anazunguka. Manake kipindi hicho sasa halimi bustani. Kipindi hicho yuko busy, anaweka order kila kwa mnyama, wewe utaitwa hivi, wewe mmea utaitwa hivi, wewe utaitwa hivi. Anaweka order. Sasa hiyo anapoyafanya hayo yote, tayari Biblia inatuambia kuna miche Mungu alikuwa ameiotesha ambayo kilikuwa chakula chake. Kwa hiyo alikuwa hajaanza kufanya shughuli za kiuchumi. Anapomaliza hiyo kazi ya kufanya shughuli za kiuchumi, ndipo Mungu sasa, huyu Adam alipomaliza hizo kazi, anapoanza kufanya shughuli za kiuchumi, ndipo Mungu sasa anapomwambia Adam, anasema okay, sasa sikiliza, lazima nikufanyie msaidizi. Huyu mtu si vema awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sasa tusome hiyo Mwanzo 2 ule mstari, Mwanzo 2 mstari wa 15, alafu nitaruka nitaenda mstari wa 18 mpaka ule mstari wa 20. Nataka nikuonyeshe tu kwa nini Eva aliletwa. Eva aliletwa kwa sababu ya kitu ambacho Adam alianza kukifanya. Ya kitu ambacho Adam alianza kukifanya. Mwanzo 2:15 anasema hivi: Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Mstari wa 18 anasema, Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi ya kila mnyama, katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adam ili aone atawahitaji. Sasa angalia shughuli aliyoanza kuifanya akiwa kwenye bustani. Ametoa agizo, lakini Adam alikuwa hajaanza kulifanyia kazi. Agizo la kwanza, kazi ya kwanza analoanza kuifanyia kazi Adam ni kuweka oda. Huu mstari wa 19 ni kuweka oda. Anasema akafanyiza mnyama wa msitu na kila ndege wa angani, akamleta kwa Adamu ili aone atahitaji. Kila kiumbe hai jina lake alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Wa kumsaidia kufanya nini? Sio kuwapa majina wanyama. Ukisoma kwenye Kiebrania anasema hivi, hakuonekana wa kumfaa Adam kwenye wajibu aliokuwa nao. Kwenye tafsiri nyingine anasema hakuonekana wa kumfaa Adam kwenye wajibu uliokuwa mbele yake. Hakuonekana wa kumfaa, kumsaidia kwenye wajibu ulio mbele yake. Huo wajibu uliokuwa mbele yake nini? Kama alikuwa na wajibu anaufanya hapo. Kwa hiyo Mungu anamwambia Adam, sawa, sikiliza, ninaona wazi kabisa wajibu ulioko mbele yako ni huu hapa. Hebu cheki hiyo picha, unafanyaje huu wajibu ulioko mbele yako? Kuna kazi za kiuchumi unatakiwa kuzifanya. Na kwa sababu mimi Mungu nataka nitengeneze familia ya watu duniani, kwa hiyo una wajibu wa kuwatengenezea mazingira mazuri hao watu. Alafu Mungu anapotazama anaona wazi kabisa, okay. Hakuna namna huyu mtu atafanikiwa, atatoboa kwenye hili eneo isipokuwa kuna msaada umekuja juu yake. Ndipo anamwambia okay, hivi Adam, kati ya wanyama hawa wote niliowaumba, mimea hii ninayoumba, vipi yupo hata mmoja unayeona anayekufaa? Yaani Adam mwenyewe anaona hakuna hata mmoja anaweza akamshirikisha jambo lake likaeleweka. Unajua Adam kipindi hiki alikuwa na uwezo wa kuongea na wanyama na wanyama walikuwa wanamsikia. Ndio maana nimekwambia alikuwa anaweka oda. Simba alikuwa ni mkali, lakini Adam alimwekea oda. Adam alikuwa anaogopwa na simba. Alimwambia simba, funga kinywa chako, itakuwa 1 2 3. Kwa walikuwa wanamuogopa. Kwa kuna wakati alikuwa anaongea nao. Kuna wakati alikuwa anaongea nao. Mimi napataka picha. Fikiri ilipofika saa ya kuongea na nyani ilikuwaje? Lakini anaona, anajaribu kumfikirisha, anaona huu wala haelewi. Anajaribu kumfikirisha, anaona wala haelewi. Fikiri ulipofika wakati wa kuongea na kenge ilikuwaje? Fikiria. Kwa hiyo Mungu anamleta Eva.
Anamleta Eva ilipofika saa ya kutaka kufanya shughuli za kiuchumi. Sikiliza. Eva anapokuja hakumkuta Adamu akiwa debe tupu, akiwa hana chochote. Alimkuta akiwa na kitu tayari, lakini hana uwezo wa kuvuka hapo. Kwa hiyo kuna shughuli za kiuchumi alianza kuzifanya, anazo, na ndio maana Mungu anamleta Eva. Kwa hiyo kwenye ndoa, kusudi la Mungu namna alivyolipanga, sikiliza, namna alivyolipanga, Mungu alipanga tangu mwanzo, tangu mwanzo mwanamke aje kuwa msaidizi, na alileta huo usaidizi wake uwe kwenye namna gani. Mungu alishautengeneza kabisa. Na mwanaume alipewa wajibu wa kutafuta maisha kwa ajili ya mwanamke wake. Mwanaume alipewa wajibu wa kutafuta maisha kwa ajili ya mwanamke wake. Huo ndio utaratibu ambao Mungu aliuweka. Hivyo unajua kwenye mpango wa Mungu hapa, Mungu alikuwa hajapanga mwanamke awe bize kwenda shambani kulima, awe bize kwenda sokoni kuuza. Hivi unajua ulikuwa sio mpango wa Mungu. Na ndio maana sasa moja kati ya kitu ambacho nilikuwa najaribu kukuonyesha hapa ni hiki. Sikiliza. Moja kati ya watu ambao hatuzitendei vizuri ndoa zetu ni sisi wanaume. Mababa zetu walikuwa wanaoa wake kwa sababu ana mashamba mengi, akalime huyu mwanamke. Kwa anaoa wanawake wawili watatu, alafu yeye anakaa anakaoa tu. Mwanamke anakuwa bize kwenda kulima, akizaa watoto aende akalime na watoto wake, atarudi atampikia baba chakula, yuko wapi? Nyumbani. Huu ulikuwa sio mpango wa Mungu wa ndoa hata kidogo. Hata kidogo. Hata kidogo. Sikiliza, sikiliza. Mwanamke ni kama tu Roho Mtakatifu alivyo. Kazi ya Roho Mtakatifu sio kuja duniani ili kufunga. Tunaenda sawa? Kazi ya Roho Mtakatifu sio kuja duniani kufunga. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukusaidia wewe uweze kufunga vizuri. Yeye anasema anakushika kwa mkono wako wa kuume, anakushauri. Kazi yake ni kukushauri, ana msaada. Ukikwanguliwa huko, kazi yake ni kukutia moyo, kukufariji. Ndio maana anaitwa mfariji, si ndio? Kukufariji kwamba okay, unalia, yani hali ngumu, hali ngumu, anakuambia okay, unaweza, unaweza, simama tena. Hata kama umeanguka, simama tena, fanya tena. Roho Mtakatifu hakuja ili aende shambani. Roho Mtakatifu alikuja ili akushauri wewe uende shambani ukalime. The same, mwanamke hivyo hivyo. Neno lile lile lililotumika mwanamke msaidizi wa kufanana naye, ndio neno hilo hilo. Nenda kwenye Kiebrania utaelewa kitu ninasema. Ndio neno hilo hilo linalotumika kwa Roho Mtakatifu, Parakletos. Parakletos anabeba msaada, anakuja akiwa amebeba msaada. Nenda ukaangalie huyu mwanamke naye anapokuja anasema anamfanyia msaidizi, ni neno lile lile. Kwa hiyo msaada ambao Roho Mtakatifu anabeba hana tofauti sana na msaada ambao mke alimleta kwa Adam. Kwa hiyo kwa Adamu mwanamke alikuwa kama Roho Mtakatifu. Sijasema alikuwa ni Roho Mtakatifu, nielewe mtu wa Mungu. Wanawake msije mkafurahi sana kwamba sisi kumbe tulikuja Roho Mtakatifu. Nimesema alikuja kama Roho Mtakatifu. Alete huo msaada, amfariji. Ile ile Parakletos, mfariji. Hivyo hivyo huyu mwanamke naye msaada hapa, hivyo hivyo msaidizi, mfariji, hivyo hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mwanamke alileta msaada wa namna gani? Alileta msaada wa namna gani? Sasa kwa mazingira tulionayo sasa, maisha yamebadilika sana. Mwanamke huwezi kulala tu ukakaa, si ndio eh? Ni lazima sasa tusaidiane kwenye mazingira yote, kwa sababu ukimwacha huyu mwanaume peke yake afanye kila kitu, kuna mahali mtakwama. Ni lazima na wewe wakati mwingine uingie extraordinary mileage. Ndio maana wajibu alionao mwanamke wajibu alionao unamtosha kabisa wajibu wa kuzaa. Wajibu wa kuzaa ni mgumu kuliko kazi yoyote iliyoko duniani. Ni kazi ambayo ilikuwa inamtosha kabisa kabisa kabisa. Ndio kazi ambayo Mungu alimpa mwanamke. Mwanaume kazi aliyopewa ni moja tu, sio kuzalisha watoto. Kwenda kuhakikisha kwamba anatengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya mke na watoto.
Na ile unaweza ukakutana na mwanaume hafanyi chochote. Mwanamke ndio yuko busy sasa, hafanyi chochote. Na changamoto nyingine inakujaje? Ni pale ambapo mwanamke ana hela nyingi kuliko mwanaume. Alafu mwanaume na sisi tumevaa suruali tunaanza kupanga mahesabu sasa. Umepata shilingi ngapi leo? Njoo nikwambie ule ukweli. Hela ya mwanamke sio ya kwako. Ukipata mwanamke ambaye, sikiliza, ukipata mwanamke ambaye akipata hela anakuletea hiyo hela, mnafanya pamoja kama mke wangu anavyofanyaga. Yuko hapa, namshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Mshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Lakini hata siku moja usije ukaona haki, mbona umepata hela jana alafu mbona hata huko mtaani wanasemaga hivi, mke wako akiwa na 2000, wewe ukiwa na 1500, usiseme tuna 3500. Hela mlionayo wewe na mke wako ni 1000 na mia ngapi? Ile 2000 ni ya kwake. Okay, kama unielewi nenda kwenye sheria za nchi. Sasa usijue kafikiri naongea tu nini. Nenda kwenye sheria za nchi. Nchi yetu hii Tanzania, nenda kwenye sheria. Sheria inasema hivi, mwanaume anawajibika kumtunza mwanamke kwa kila kitu. Ndio sheria ya nchi inavyosema. Sio kwamba naongea mimi, sheria tu ya nchi. Ndio maana unisikilize, ndio maana ukienda mahakamani leo, ukienda polisi, eti unaenda kushtaki, namshtaki mke wangu, yeye akipata hela hanionyeshi. Watasema ila wewe fala kweli wewe. Watakwambia wewe mwanaume tafuta hela bwana. Kwa nini hela ya mwanamke inakuhusu nini? Ndio maana naambiaga watu hivi, sikilizeni wapenda, ukiwa na mwanamke ambaye ana uwezo wa kutafuta hela na akiipata hiyo hela anakushirikisha, mheshimu sana huyo mwanamke. Usimuumize huyo mwanamke, na umshukuru Mungu sana kwa ajili ya huyo mwanamke. Na anakuheshimu vile vile, mshukuru Mungu kwa ajili ya huyo mwanamke. Lakini sisi tunaona ni 50 kwa 50. Lakini haya 50 kwa 50 mnayataka wenyewe wanawake. Haki sawa. Ni kweli kuna mambo yako haki sawa, lakini kwenye ndoa hakunaga kitu kinaitwa haki sawa. Kwenye ndoa kuna kitu kinaitwa wajibu, full stop. Kwenye ndoa hakunaga haki sawa. Kwenye ndoa kuna wajibu. Kila mtu akisimama kwenye wajibu wake, hiyo ndio haki yake mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Lakini mwanamke akienda mahakamani akakushtaki akasema hivi, hatutunzi, unafungwa. Nakwambia kabisa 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 kabisa, unafungwa. Mwanaume unafungwa kwa sababu hujamtunza mke wako. Hiyo ipo kwenye sheria yetu ya nchi ya mwaka 89, ipo. Nenda ukatafute. Najua hapa kama sijui kuna watu wa sheria wanakubaliana na ninachokisema. Walikitoa wapi hiki mpaka wakaweka hivi? Walikitoa wapi? Ndio maana mwanamke ukiona ana 20,000 alafu anakuja kwako anakwambia, unajua kabisa ni 20,000, alafu anakuja kwako anakwambia, mume wangu naomba unisaidie, naomba nataka nikanunue sendo za 3,000. Usiseme ile 20,000 unafanyia nini? Ni kosa kubwa sana. Ndivyo Mungu alivyopanga. Okay, ili unielewe vizuri, hebu nitazame. Tutaelewana vizuri tu hapa. Angalia. Baada ya dhambi kutokea, angalia adhabu wanazopewa. Hawapewi adhabu zinazofanana. Kila mtu anapewa adhabu yake. Na kila mtu anapewa adhabu kwenye eneo la wajibu wake. Kwamba kwenye wajibu uliopewa cha moto utakiona. Mwanamke anaambiwaje? Anaambiwa, okay, we kazi yako ni nini? Sikuzaa. Sasa sikiliza, utazaa kwa uchungu kwa sababu umefanya hili. Mungu amemaliza. Kwa mwanaume anaenda anamwambiaje? Anasema utakula. Manake kama mimi Mungu nilikubariki upate chakula kulisha wewe na watoto wako kirahisi, sasa utakipata kirahisi, utakipata kwa jasho. Kwa kila mtu alipigwa kwenye eneo lake. Kila mtu alipigwa kwenye eneo lake. Kwa tunataka tutengeneze ndoa zetu, lazima tukubali kurudi kwenye misingi. Kwa sisemi hapa kukufundisha mwanamke kuficha hela, sikufundishi hivyo. Msaidie mume wako.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Turudi tena nikuonyeshe tena. Tangu Agano la Kale, Mungu anapotaka kumfanikisha mwanadamu anatengeneza utaratibu mpya. Wameharibu ndoa sasa, imeharibika. Mungu anatengeneza utaratibu mpya. Anasema sasa nataka nitengeneze taifa litakalokuwa limefanikiwa sana. Natengenezaje? Natafuta mtu ambaye nitaanza kumfanikisha kwa njia ya kumpa baraka. Anamwita Abrahamu. Alafu anamwambia Abrahamu, sikiliza, ondoka katikati ya watu wako, nenda mpaka mahali nitakapokuonyesha mimi. Alafu ukifanya hivyo, nitakubariki wewe, nitabariki uzao wako, nitalikuza jina lako, anayekubariki nitambariki, atakayekulani nitakulani. Sikiliza. Baraka hii ya Ibrahimu, utendaji kazi wake haukuwa nje ya ndoa, ilikuwa inamlazimu akae kwenye ndoa ili aone hizi baraka zinatenda kazi, ili aone watoto wake wanainuliwa, aone uzao wake unainuliwa. Ili mlazimu Abrahamu akae kwenye ndoa. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anaitoa hii baraka, Mungu alikuwa na consider sio Ibrahimu peke yake, alikuwa na consider na mke aliye naye. Kwa hiyo kuna baraka ambayo Mungu alikuwa anaishusha kwa Ibrahimu, lakini pia kuna baraka ambayo Mungu alikuwa anaishusha kwa mke wake Sara. Baraka ambayo Abrahamu akishirikiana na mke wake vizuri, itamletea matokeo. Akigombana na mke wake itamletea shida sana kuliko kawaida. Ndio maana Abrahamu alipokosea kwenye ndoa, Mungu aliblock ile flowing ya baraka. Sijui kama unaelewa kitu hicho, mtu wa Mungu. Sijui kama umekionaga hivyo kwenye maandiko kwa staili hiyo ninayokuonyesha. Mungu aliblock ile baraka. Fungua na mimi kile kitabu cha Mwanzo, twende taratibu. Twende taratibu. Unanielewa lakini mtu wa Mungu? Na jirani yako naye ananielewa. Mwanzo 13 mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 16. Mwanzo 13 14 mpaka ule mstari wa 16. Sikiliza. Kuna aina ya baraka, unisikilize, zinakuja tu pale utakapooa. Kuna aina ya baraka zinakuja tu pale utakapooa, na pale ambapo sio tu kuoa, pale utakapoanza kuitendea haki ndoa yako, hizo baraka zitakuja. Hujatendea haki ndoa yako, hizo baraka haziwezi kuja. Ndio maana mwanaume yoyote ambaye anamdanganya mke wake, anamficha vitu mke wake, anajifanyia kivyake vyake, kuna namna atafanikiwa, kuna namna hawezi kuvuka, kuna mahali hawezi kuvuka hata akifanyeje. Na ninakuhakikishia mtu ambaye anamdanganya mke wake, kuna mahali tu atakwama, atarudi. Hilo mimi nakuhakikishia na nimeliona. Nimeliona. Na kwa sababu katika huduma nilikwambia hapa wakati mmoja, ili umsaidie mtu, muombe Mungu akusaidie kujua tatizo, chanzo cha tatizo lake ni nini. Ndipo utashangaa sana haya mambo. Ndipo utashangaa sana haya mambo. Ndipo utashangaa sana haya mambo. Mungu anaweza akakusemesha jambo ambalo wewe mwenyewe hata kumwambia tu huyo mtu kwamba ni hivi, unajiuliza nianzie wapi, kwa sababu umejua chanzo cha tatizo lake ni wapi. Unaogopa, hivi naanzia wapi kumwambia hii shida. Jana nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja, mtumishi wa Mungu, anamuombea mtu, Mungu akamueleza tatizo moja, alafu chanzo cha tatizo lake akamueleza ni jambo la ndani sana. Anashindwa hata amwambieje. Unamheshimu huyo mtu, unashindwa hata hivi nianzie wapi kumwambia hili jambo ili aweze kunielewa. Kanipigia simu, mtumishi, namwambiaje sasa ili aweze kuelewa hili jambo? Sio mchezo. Kwa kuna wakati mwingine unaona wazi kabisa chanzo cha matatizo ya hawa watu kutokufanikiwa ni kwa sababu kwenye ndoa yao hakuna ushirikiano. Sasa wewe fikiri mtu kila siku anakuja anahubiri anasema ndoa yangu ina amani. Ndio kitu ambacho nilikwambia. Moja kati ya watu ambao sisi ni wanafiki sana ni sisi watumishi wa Mungu. Kujidai kwamba kila kitu kiko.
Sijawahi mimi tangu ninakuwa, sijawahi kukutana na mtumishi hata mmoja wa Mungu aliyewahi kusimama akasema hivi, unajua ndoa yangu imepita kwenye msukosuko. Yaani kila ukinayekutana naye yani ni mteremko, yani ni mteremko. Mpaka sasa tunajiuliza maswali, mimi nimekosea wapi? Mbona huo mteremko siuoni? Ndipo nilipokuja kukutana na mtu mmoja, niliwahi kumsikia anahubiri tukiwa wadogo wadogo, anahubiri, amekuja kwenye kijiji chetu anahubiri, anawahubiria mama zetu, unajua ndoa yangu nimemwacha mrembo wangu nyumbani, yani nimemwacha analia yeye mwenyewe, yani. Mama zetu anasema ana bahati, ana bahati. Tumekuwa, nimeanza utumishi, nakwambia kitu cha kweli. Tumeanza utumishi, tumeenda kufanya semina mahali fulani, tumekutana ni kiongozi kwenye hilo kanisa, tumehubiri. Unajua nimekutana naye, ananiambia, anasema, mtumishi, una bahati sana na Mungu amekupa neema sana. Namwambia kwa nini? Anasema namna ninavyoona unashirikiana na mke wako. Akaniambia, akasema ni neema ya ajabu. Alafu akaniambia akasema sisi wengine tumeoa akina Lutu. Alisema hivi hivi, unamfahamu Lutu? Ni mgumu kiasi kwamba akageuka hadi kuwa jiwe. Yaani ameoa mtu jiwe. Lakini ndio niliwahi kumsikia mahali fulani anasema ni tambalale tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kwenda mahali fulani nikawafundisha watu, nikawafundisha mahali nilipopita kwenye changamoto fulani, nikawaeleza changamoto niliyopita nayo wakati fulani kwenye ndoa yangu na vitu vingine, nikafundisha hivyo. Unajua baadaye kuna watu wakaja wasema, mtumishi, yani unajua umetufungua sana. Yani umetufungua sana. Yani tulifikiri kwamba ninyi wengine hampitagi kwenye, yani tulifikiri sisi wengine ndio tumekosea sana. Nikasema hilo ndio tatizo. Kujaribu kuwaonyesha watu kwamba tunalalaga mbinguni alafu tunashuka wapi? Na kwa sababu kama unalala mbinguni unashuka duniani, maana yake wewe matatizo unayatoa wapi? Haleluya. Ninasema mbele za Mungu aliye hai. Nilipoingia kwenye ndoa na mke wangu tulipita kwenye changamoto nyingi sana. Na changamoto nyingi zilikuja ni kwa sababu mimi nilikuwa sijui vizuri kuhusiana na ndoa. Nasema ule ukweli. Kwa sababu niliingia kwenye ndoa najuaga hicho kitu toka mwanzo. Nasikiaga vile wanavyowaambia wanawake, mwanamke, mwanaume akiongea nyamaza. Kila anachosema itika. Mwanaume ni kichwa, lazima aheshimiwe kwa kila kitu. Sasa mimi nimeenda kwenye ndoa, nimeenda na hiyo mindset, mimi ni kichwa. Sasa kuna wakati najaribu kusema na vitu kwa mke wangu, anani challenge, ananipa changamoto kwamba mume wangu hiki bwana tusikifanye hivi. Huyu mwanamke wa aina gani huyu ambaye ananiambia hivyo? Kwa hiyo ndani yangu ilikuwa shida sana, na nilimpa shida sana kwa sababu sikujua hilo jambo. Lakini mwisho wa siku nilikuwa naishia kushindwa. Kwa nini? Kwa sababu mambo mengi ambayo nilisema, sasa mimi nimesema kama baba, anasema okay fine, linaenda linaharibika. Yaani mengi ya kwangu yalikuwa yanaharibika. Kwa hiyo ninarudi, mama ulichosema. Kwa ile nguvu sasa ya kuendelea kukomaa na lile ikawa inapungua, kwa sababu nikagundua kwamba yuko perfect sana kuliko mimi nilivyo. Nikagundua kwamba nimeoa mwanamke mwenye akili sana kuliko mimi. Wanasema hivi, ukikutana unapigana vita na mtu ambaye amekuzidi, ili uwe salama, patana naye. Kwa hiyo ikabidi nikaenda nikamwambia mke wangu, sikiliza, mimi si unajua mimi ni kichwa. Akasema ndio, na naheshimu sana wewe ni kichwa. Nikamwambia sasa mke wangu, sikiliza, ukiona chochote kile akiendi sawa sawa naomba unikosoe. Akaniambia nashukuru. Nikamwambia ila nikosoe taratibu taratibu, sawa? Ujue kabisa unaongea na kichwa. Kwa Ikabidi ninyoshe mikono nipatane naye. Kwa nini? Kwa sababu niliona mambo mengi anayoyafanya na kuyasema yuko sahihi zaidi kuliko mimi. Na hiyo ndiyo kazi ya msaidizi. Nitajaribu kuongea na wewe mwanamke ujue namna ya kumsaidia mume wako ili mume wako asiendelee kuteseka sana kwenye maisha yake. Lakini bahati mbaya ndio ukipata mwanaume aliyekuwa mbishi kama mimi nilivyokuwa mbishi kabla sijaokoka vizuri. Ndio hapo na wewe inabidi muombee aokoke mara ya pili. Maana kuokoka hatuokokagi mara moja, tunaokokaga kila inawezekana aliokoka rohoni lakini kuna eneo fulani anahitaji kuokoka pia. Ndio hivyo hivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo ninakwambia ule ukweli leo hii, nasema mbele za Mungu aliye hai. Mbele za Mungu aliye hai. Ninao hawa tunazunguka, hawa ndio watu ambao wanatujua vizuri. Maana muda wote tuko pamoja. Na sisi maisha yetu ni huduma, tuko njiani muda wote. Ndoa yangu leo ina amani na furaha isiyo ya kawaida. Siongei kinafiki, lakini kuna mahali nilipitaga kwenye moto. Sijui naelewa kitu nakwambia. Kuna mahali nitakueleza yote huko mbele tunakoenda ili tujifunze. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na kwa sababu nimekwambia ndoa zetu hazifanani, lakini kwa mifano wakati mwingine tuna uwezo wa kuelewa kwamba okay, na mimi kumbe ya kwangu iko hivi ni kwa sababu 1, 2, 3. Na sio kwamba kuna wakati huwa hatupishani, kuna wakati tunapishana, lakini mimi na mke wangu tumekubaliana tukipishana tuweje. Unajua vita zilivyokuwa zinapiganwa, walivyokuwa wanafanya kwenye vita, wanapoenda kupigana walikuwepo mpiganishaji. Vita zina sheria zake, hutakiwi kuvunja zile sheria zilizowekwa kwenye vita. Walikuwa wanakubaliana kwamba tunapigana kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni au saa 10 jioni vita inaisha. Unafikiri kwa nini yule mtumishi wa Mungu kwenye Biblia aliamua kusimamisha jua? Unafikiri kwa nini? Kwa sababu sheria ilikuwa inasema wanatakiwa wapigane mchana. Sasa akaona hii vita lazima imalizike na kuna kuwa jioni, akasema jua simama mpaka niwaonyeshe hawa kwanza. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mimi na mke wangu tukakaa, tukasema sasa cha kufanya mke wangu sikiliza, tukipishana mahali popote tufanyeje? Tufanye hivi. 1, 2, 3. Kwa unaona mambo yanaenda very smooth. Na tukipishana hatuwezi kufika huko mahali pa kulana. Mahali pengine tumekubaliana tukipishana isiishe hiyo siku hatujatengeneza. Pishana mnanuniana kuanzia asubuhi mpaka jioni, kesho hivyo hivyo, wiki inaisha. Sema yeye namuonyesha, huyu na anasema yeye namuonyesha. Nitaenda kwenye mpira nitarudi saa 9 usiku, na anasema mwacha akienda kwenye mpira hatakuta chochote, atakuta bamia mbichi. Sasa umkomoi yoyote. Umkomoi yoyote, lazima mkubaliane. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, sikiliza. Okay, hebu ngoja niendelee. Sikiliza. Mungu anamwambia Ibrahimu, anasema hivi: Ibrahimu, mimi ninakubariki wewe, na baraka hii ninayoiachilia haitapita hovyo hovyo kwenda huko nje. Hii baraka itapita kwenye ndoa. Kwa sababu hiyo uwe makini kwenye hili eneo, hakikisha kwamba panakaa vizuri. Angalia kitu ambacho Ibrahimu anafanya. Ibrahimu anapoondoka katikati ya watu wake, akajaribu kuangalia, akaona nina binamu yangu, nampenda sana, na yeye ngoja ashiriki hiyo baraka, nina nani, nina nani, akakusanya wote akaenda nao. Unajua alipokuwa anaenda nao, nini kilichotokea? Mungu aliblock ile baraka. Kwa sababu anataka kuitoa nje ya ndoa. Mungu aliblock ile sadaka, ile baraka. Na Mungu anaona wakati unaenda huyu jamaa hanielewi. Mungu alichofanya akamgombanisha Ibrahimu na ndugu yake Lutu. Alipowagombanisha, Biblia inasema, ukisoma kwenye hiyo mistari inasema hivi, alipofanya maamuzi ya kutengana, walipotengana tu, Mungu anamwambia okay, ile baraka sasa imeanza kufanya kazi tena. Angalia hii unayoiona utairithi wewe na uzao wako, sio hawa ulio nao na uzao wako. Angalia kosa lingine ambalo Ibrahimu na Sara wanalifanya. Mungu anamtokea Ibrahimu, anamwambia hivi, anasema hivi, sikiliza Ibrahimu, hiyo mistari nitakupa. Anamwambia Ibrahimu, sikiliza, sikiliza. Hii baraka nitakupa uzao, nitakupa mtoto ambaye atapita kwako wewe na mke wako. Huyo mtoto ndo ambaye hii baraka itafunuliwa kwake maradufu zaidi. Itapita kwenye ndoa.
Haya, akafika mahali Abrahamu anaona muda unazidi kwenda tu. Akaenda kwa Mungu akasema, Mungu sikiliza, unajua hujanipa mtu yoyote anayetoka kwenye nyumba yangu, ambaye ametoka kwenye viuno vyangu, hujanipa yoyote. Je, atakaye nirithi ni huyu mjakazi wangu? Mungu anamwambia no, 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 hiyo baraka hiyo ni baraka ya ndoa. Sio baraka inayotoka mahali pengine popote, ni ya kwenye ndoa. Maana yake ni kwamba ili iweze kutimia ni lazima Sarai aachilie hiyo baraka na wewe uachilie ile ya kwako ambayo mimi nimewapa, ndipo mtaona hayo matokeo. Hii sio show ya mtu mmoja kwamba mimi mwenyewe Ibrahimu nitaenda nitafanikiwa. No. Siku zinazidi kwenda, angalia, wakafanya kitu kibaya kwenye ndoa yao. Sara anamshauri mume wake, sikiliza mume wangu, tuna ndoa yetu, lakini hebu tufanye kitu. Na unajua kipindi hicho cha Agano la Kale walikuwa wanaruhusiwa kuoa zaidi ya mke mmoja. Lakini angalia, ndio maana nilikwambia, nilisema swala la kuoa zaidi ya mke mmoja halikuwa la Mungu. Halikuwa la Mungu tangu mwanzo. Musa ndo aliyeliruhusu. Baada ya kuona mashtaka yamekuwa mengi, shida imekuwa nyingi, ndipo akasema okay, kama anakusumbua achana naye, oa mwingine. Lakini sio Mungu aliyetoa hiyo sheria kwamba iwe hivyo tangu mwanzo. Anamwambia sasa, sikiliza, chukua huyu mjakazi wangu huyu, alafu zaa naye upate mtoto. Huyo mtoto sasa ile baraka iweze kuachiliwa. Wanazaa. Wanapozaa, sikiliza kinachotokea. Ikatokea shida kwenye ndoa. Kwa sababu Abigaili yule mwanamke akaanza kumsumbua Sara. Akaanza kumsumbua Sara. Kwa nini? Kwa sababu sasa yeye ni mama wa mtoto. Mwisho wa siku akamwambia, akasema, Abrahamu sikiliza, fukuza mjakazi pamoja na mtoto. Ya kwanza alikimbia yeye mwenyewe. Mungu amempa neema ya kupata mtoto. Ameshajua tayari hii baraka sasa ndio inafunguliwa kwangu. Anasema fukuza mjakazi na mtoto wake. Alafu anasema neno moja, anasema hivi, kwa sababu mwana hatarithi pamoja na mwana wa mjakazi. Hiyo baraka haiendi namna hiyo. Abrahamu akabisha, itakuwaje sasa? Mungu anamwambia Abrahamu, msikilize mke wako, wewe mwenyewe uliharibu. Ni mtoto wako ndio, lakini wewe mwenyewe uliharibu. Anachosema Sara ni kweli, ndivyo ilivyo. Hii baraka ni ya kwenye ndoa. Tengeneza ndoa yako, utaiona hii baraka. Weka vizuri ndoa, sababu kipindi hicho ndoa ya Ibrahimu imevurugika. Hizi fujo Biblia haijaeleza tu hapa kwa undani, lakini hizi fujo zinatokea. Kwa nini? Kwa sababu Abrahamu kaenda akachukua mke mwingine, yule mke kazaa mtoto, tayari kuna mvurugano kwenye ndoa, hakuna utulivu, ile baraka imefungwa, ile baraka imefungwa. Angalia kitu kilichotokea. Mungu anamwambia tengeneza ndoa yako, msikilize Sara. Maana Sara anamwambia fukuza huyu, ondoa huyu kwenye ndoa, ondoa. Hatuwezi tukawa wawili kwenye ndoa, kuna baraka hapa tutaikosa. Fukuza huyu, kama unataka huyu mtoto wako kweli apate hiyo baraka, fukuza huyu. Anaambia haiwezekani, ni mtoto wangu mimi. Wewe mwanamke, wewe achana naye, wewe mwenyewe ndio ulisema nizae. Anaenda kwa Mungu, Mungu nimekuja kusemelea huyu mwanamke huyu uliyenipa. Sasa anasema yeye mwenyewe ndio aliyenipa. Mungu anamwambia sikiliza, yuko sahihi kuliko wewe. Hakuna namna ambavyo mwana anaweza akarithi pamoja na mwana wa mjakazi. Timua huyo. Sasa ni mtoto wangu, ni damu yangu. Anasema okay, na yeye nitambariki kwa namna yake. Lakini hii baraka ambayo nimeisema, hii baraka kubwa namna hii haiwezi kutokea mahali pengine popote isipokuwa wewe na Sara mmeshirikiana. Anapomfukuza ni kwamba alikuwa anatengeneza ndoa yake ili irudi iwe na amani, iwe na utulivu. Kwa hiyo anamfukuza mjakazi, na ndio maana shetani anachofanyaga kwenye ndoa zetu pia, ana kawaida ya kuleta mapandikizi za wajakazi kwenye ndoa zetu. Na akifanya namna hiyo, anajua hii baraka ataivunja, ataizuia, haiwezi kuleta matokeo, kwa sababu maandiko yako wazi kabisa. Wale wanaosoma maandiko wanajua anayezini na mwanamke ambaye sio wa kwenye ndoa yake, anasema atajipatia umaskini wa kumtosha. Kwa sababu ile anataka atoke kwenye umaskini, ni lazima ili eneo likae sawa sawa. Halijakaa sawa sawa ili eneo, atajipatia umaskini wa kumtosha. Ndio maana unapotoka nje ya ndoa yako humkomeshi mke wako wala humkomeshi mume wako, lakini Biblia inasema utajipatia umaskini wa kukutosha.
Na ndio maana shetani nitakuonyesha anavyofanyaga kwa namna nyingine ili kuhakikisha kwamba hili eneo halileti matokeo ambayo tunatakiwa kuwa nayo. Anapomuondoa Ishmaeli, Mungu anasema naye, anaambia okay, sasa nataka niachilie hiyo baraka. Umeshatengeneza ndoa yako. Tafsiri yake ni kwamba umeondoa mapandikizi kwenye ndoa yako, umeitengeneza ndoa yako, imekuwa na utulivu, sasa nataka niachilie baraka. Lakini kabla sijaachilia lazima nilete jaribu. Mungu anamletea jaribu. Anapolishinda lile jaribu, maandiko yanasema, Mungu anamwambia, anasema, sasa nimejua kwamba unaniheshimu. Kwa nini nimejua hivyo? Kwa sababu hukunizuilia mtoto wako. Anasema sasa kama kubariki nitakubariki. Ile baraka niliyosema sasa ndio naiachilia juu yako. Haleluya, haleluya. Angalia Isaka hakufanikiwa isipokuwa alipooa. Ndio maana unaona Ibrahimu kabla hajafa, moja ya msisitizo anaousema ni anamuomba mjakazi wake, nenda ukamtafutie mke, na anaeleza wapi akatafute huyo mke, kwa sababu kuna baraka anataka iachilie. Ndoa inapita kwenye ndoa hii baraka. Akajua nikiachilia uchumi kwa huyu mtu atauharibu tu, kama akioa mke ambaye sio sahihi kwake. Hii ndoa isipokuwa vizuri, huu uchumi hauwezi kupita vizuri hapa. Okay, si unasoma, si mtu wa Mungu unasoma, si unajua wale watoto wawili wa Isaka, si unajua Esau na Yakobo, si unajua? Hivi unaelewa sababu mojawapo ambayo Biblia inasema mimi Mungu nimemkataa Esau, nimemchukia Esau na nimempenda Yakobo? Hivi unafikiri sababu mojawapo ya Mungu kumchukia ya Esau ni nini? Umewahi kujiulizaga swali, Mungu anachukiaga watu? Mungu huwa achukiagi watu. Lakini hapa unaona anasema namchukia Esau. Kwa nini amemchukia Esau? Nenda kwenye Malaki, Biblia inasemaje? Anasema mimi Mungu nakuchukia kuachana. Na ndio maana unapokuwa chanzo cha kuleta mvurugano kwenye ndoa yako, Mungu hana radhi na wewe, Mungu anakuchukia. Wewe unapokuwa chanzo, unapomkaribisha shetani, wewe mama unapokuwa chanzo, wewe baba unapokuwa chanzo kuiharibu ndoa yako, Mungu anakuchukia. Na ndio maana kama kuna mambo yoyote yako mabaya, nenda tengeneza, tubu. Wakati mwingine acha kujihesabia haki, kwa sababu kuna makosa mengine tunayafanya alafu unajihesabia haki. Mimi sijakosea, sio mimi, sio mimi, sio mimi. Shuka tu, mtu wa Mungu. Kushuka tu huwezi kupata hasara, lakini badala yake unapata faida kubwa sana mbele yako, kwa sababu shetani anataka uwe hivyo, anataka uwe na kiburi, anataka ujiinue. Lengo lake azuie hicho ambacho Mungu amekileta mbele yako. Sababu mojawapo ya kumchukia Esau ni hiyo. Angalia, Mungu alijua huyu jamaa si ni mzaliwa wa kwanza, si nina baraka ambayo nilimwachia Ibrahimu ambayo inapita, kwa sababu hawa ni wajukuu sasa, si ndio? Kama neno la Mungu linavyosema kwamba wana wa wana watabarikiwa, si ndio? Kwa imepita kwa Isaka, inaenda sasa kwa mtoto wa Isaka ambaye anatakiwa kuwa Esau, alafu Mungu anaangalia. Na kwa sababu kumbuka, hii baraka ilikuwa ya tofauti sana, kwa sababu huko ndani ya hii baraka alikuweko Yesu, ndani ya hii baraka alikuweko Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema Yesu alikufa msalabani ili baraka ya Ibrahimu iweze kutufikia. Hii baraka ya Ibrahimu ina kitu gani? Ndani yake ilikuweko Yesu, ndani yake alikuweko Roho Mtakatifu. Ndio maana ilikuwa baraka kubwa kuliko kawaida. Mungu asingeiacha ipotee kirahisi namna hiyo, na Mungu alikuwa anataka ipite kwenye kitu kinachoitwa ndoa. Na ndio maana kuna watu Mungu aliwapiga kwa sababu wameharibu ndoa, na wanapoharibu ndoa ni kwa sababu wana block ile flowing ya hii baraka, wana block hii baraka ya uchumi. Ndio maana Mungu aliwapiga, akasema Mungu hayuko pamoja na ninyi wala hasikii mnachoomba. Kwa nini hasikii? Kwa sababu mmezuia hii baraka, mmezuia. Kwa sababu nimekuambia kipindi cha Malaki kilikuwa ni kizazi, taifa zima limefanya hilo kosa, taifa. Mungu akakasirika, sitaki kuwasikiliza. Kwa nini? Kwa sababu mmeharibu hili eneo la ndoa, mmeharibu hili eneo la ndoa. So mimi niliamua tu kunani hivi kwa sababu mume wangu hasikii. Umefanyeje? Umefanya bidii gani kuhakikisha kwamba linakaa sawa? Mimi mke wangu amefanya hivi ndio maana mimi nimeamua kuwa. Okay, umefanya bidii gani ili kuhakikisha kwamba hilo eneo linakaa sawa sawa? Kwa sababu Mungu anamchukia mtu anayefanya kitu cha namna hiyo. Hajasema anamchukia mtu anayeacha kuhubiri. Biblia haijasema hivyo. Haijasema Mungu anamchukia mtu ambaye hahubiri vizuri. Hajasema hivyo. Lakini Mungu anamchukia mtu anayeharibu ndoa. Ndivyo Biblia inavyosema. Ndio maana tunapoingia kwenye ndoa tunaingia kwenye wajibu mgumu.
kuliko wengi wanavyofikiri. Ndio maana nilikwambia ndoa sio hisia. Ndoa ni wajibu, ni wajibu. Tena si wajibu mdogo, ni wajibu mkubwa. Nitakupa maandiko hayo alafu utaona. Angalia Esau anapokataliwa, Yakobo anaambiwa na mama yake na baba yake, sikiliza, tumechukua baraka ya kaka yako, hakikisha unafanya kitu kifuatacho. Hakikisha unaenda nyumbani kwangu, mimi mama yako, nyumbani kwetu, huko ndiko ukatafute mke. Kwa nini ilikuwa serious namna hiyo swala la kutafuta mke? Kwa nini ilikuwa serious? Kwa nini ilikuwa serious namna hiyo? Biblia inasema Esau alipoona Yakobo amewatii baba yake na mama yake, alipoenda kuoa, anasema kwa sababu akaona kwamba baba yake anawachukia wanawake wa Kanaani, na kwa sababu kipindi hiki huyu jamaa alikuwa ameshaoa tayari wanawake wa Kikanaani, baba yake amewachukia hao wanawake, hana hiyo baraka tena juu yake. Biblia inasema akaamua kwenda kuoa mwana wa Ishmaeli, mtoto wa Ishmaeli. Akaamua kwenda kuoa ndugu yake. Lengo la kufanya hivyo ni ili tu kusema okay, ngoja basi nikaoe ndugu yangu ili na mimi nipate hii baraka, nipate tu kwa baba zangu wasinichukie kwa sababu ya hawa wanawake niliooa, kwa sababu alikuwa na mke zaidi ya mmoja. Kwa unaelewa sasa kwa nini Mungu aliamua kumwacha? Unaelewa kwa nini Mungu alikuwa anawapa msisitizo wana wa Israeli, msioe wanawake wa mataifa wala msiolewe na wanaume wa mataifa mengine. Sasa unaelewa kwa nini Mungu alikuwa anawazuia na kuwakataza? Kwa sababu Mungu alichokuwa anafanya, alikuwa ana protect ili eneo. Alikuwa ana protect hiyo blessing. Kwa sababu baraka haiwezi kutoka ikaenda kwa mataifa. Ni kitu ambacho kinapita kwenye ndoa. Na ndoa ambayo inapita ni ile ambayo Mungu ameikusudia kwamba ipite hapo. Na ndoa aliyokusudia Mungu ni hiyo ndoa yako ulio nayo. Amini hivyo kwamba ndoa yako ni ndoa ambayo Mungu ameikusudia. Amini hivyo kwamba kuna baraka zinatakiwa za uchumi zipite kwenye hilo eneo. Andika tena hii mistari. Mwanzo 15. Mwanzo 15. Mwanzo 15 mstari wa 2 mpaka mstari wa 4. Alafu utaruka utaenda mstari wa 16. Mwanzo 15 mstari wa 2 mpaka wa 4, alafu unaruka unaenda mstari wa 16. Alafu andika tena Mwanzo 16 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Mwanzo 16 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Alafu andika Mwanzo 21. Andika Mwanzo 21 mstari wa 9 mpaka ule mstari wa 12. Mwanzo 21 mstari wa 9 mpaka ule mstari wa 12. Inua kichwa chako, sikiliza. Hii baraka inapitaje kwa mwanamke? Inapitaje kwa mwanaume? Baraka hii Mungu kwa mwanaume anaiachilia kwenye akili yake. Anaiachilia kwenye akili. Sasa wakati mwingine tutasema hapa habari za baraka hapa, tuone huko ndani, lakini siko huko sana. Inapita kwenye akili ya mwanaume. Ndio maana Mungu akimbariki mwanaume, moja ya maeneo ambayo utaona huyu mwanaume amebarikiwa ni namna akili yake itakavyoanza kufanya kazi. Namna akili yake itakavyoanza kufanya kazi. Hapo ndipo utakapojua kwamba amebarikiwa. Lakini kwa mwanamke hii baraka ya uchumi na ya vitu vingine vizuri, sio uchumi tu peke yake, lakini ya vitu vingine vizuri inapita kwenye kizazi cha mwanamke. Hii baraka inapita kwenye kizazi cha mwanamke. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, huyu mwanamke msaada anaubeba kupitia kizazi chake. Kwa sababu kizazi cha mwanamke kiroho, kizazi cha mwanamke kiroho ni mlango.
Ni mlango unaotumika kupitisha msaada kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili. Ndio maana Mungu anapoadhibu, na ili huyu mwanaume sasa ale kwa jasho, Mungu alizitenga hivi vitu viwili, akili ya mwanaume na kizazi cha mwanamke alivitenga. Maana yake kizazi cha mwanamke kikawa hakitoi ule msaada kwa mwanaume unaotakiwa, na akili ya mwanaume ikawa haifanyi kazi vizuri ili kumletea matokeo. Ndio maana akamwambia utakula kwa jasho, maana yake utatumia akili nyingi sana ili uweze kufanikiwa. Ndio maana angalia adhabu anayotangaziwa. Anamwambiaje mwanamke? Anasema sikiliza, wewe mwanamke, kwa sababu umemsikiliza, anamweleza na shetani pia. Anasema shetani, sikiliza, naweka uadui kati yako wewe na huyu na uzao wa mwanamke. Nitaweka uadui kati yako wewe nyoka, uzao wako nyoka na uzao wa mwanaume. Sasa waliokuwepo jana unakumbuka, si ndio eh? Nilikuwa nazungumza habari ya uzao hapa, unakumbuka? Anasema nitaweka adui. Anasema uzao wa huyu mwanamke utakuponda wewe kichwa, na uzao wako wewe nyoka utamponda uzao wa huyu utamponda kisigino. Kwenye Kiebrania huo mstari anatumia neno cruelty, yani ukatili, kwamba ukatili wa shetani utakuwa ni kwenye kizazi cha mwanamke. Kwa nini kwenye kizazi cha mwanamke na sio kwenye akili? Kwa sababu mwanamke, unisikilize, namna ambavyo Mungu aliumba, unisikilize, Mungu hakumkusudia mwanamke aishi maisha yake kwa kutumia akili. Mungu hakumkusudia wala hakumpangia mwanamke aishi maisha yake kwa akili. Aliyepewa kuishi maisha yake kwa akili ni mwanamke, ni mwanaume. Mwanamke yeye alitakiwa kuishi kwa kizazi chake. Kinapitisha kitu gani? Kwa sababu ni mlango ambao unapitisha vitu kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili, unapitisha msaada. Na anaposema huyu mwanamke ni msaidizi, sio kwa sababu huu msaada anazaliwa nao tu, yaani ni msaada ambao Mungu anauweka kwa huyu mwanamke ili umsaidie mwanaume. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo adui shetani atapiga hapo. Ndio maana nimekuambia mwanamke hakuumbwa aishi kwa kutumia akili. Leo sisi tumemlazimisha mwanamke kutumia akili. Na unajua mwanamke akiamka kuanza kutumia akili ni hatari kikiumbe kuliko unavyofikiri wewe. Mungu hakumkusudia awe hivyo. Na Mungu alifanya hivyo kwa maksudi tu kutuweka salama sisi wanaume. Kwa sababu usalama wetu sisi mwanaume ni pale ambapo huyu mwanamke hana akili nyingi. Akiwa na akili nyingi huyu mwanamke ni hatari. Ndio maana hata siku moja mtu asikwambie mwanamke ni kiumbe dhaifu, hajui. Hajajua vizuri na hajajua ile tafsiri ya andiko linaposema mwanamke ni kiumbe dhaifu. Hajajua tafsiri kile kiumbe dhaifu inamaanisha nini. Nenda kwenye Kiyunani ukaangalie lile neno dhaifu ni nini. Hatumii neno dhaifu kama kwenye Kiswahili. Kwenye Kiingereza limetafsiriwa kama delicate. Delicate ni kama glass ambayo ukidondosha hapa ina uwezo wa kupasuka saa yoyote, na ikipasuka itakuchoma, ni hatari. Ndio maana akasema lazima uishi kwa akili na hawa watu. Na hii leo tumewapa hiyo nafasi, sasa ya kutumia akili. Sisi wanaume ndio tumewapa hiyo nafasi. Lakini mwanamke hakutakiwa kufanya hivyo. Hakutakiwa kutumia akili kuishi. Na ili mwanamke asitumie akili kuishi, mpe kila anachotaka. Mpe kila anachotaka. Akili yake atainyamazisha kimya. Akinyamazisha kimya ile akili, wewe mwanaume utaishi maisha ya raha sana. Kile utakachosema atasema ndiyo baba. Sasa ngoja atumie akili ndio utakapoelewa. Asipotumia akili vizuri, ukimwambia moja ongeza moja ni mbili, ni tatu, anakwambia sawa baba, vyovyote usemavyo ndio hivyo hivyo. Ili mradi wewe umesema tatu, basi ndio hivyo hivyo baba. Lakini akianza kutumia akili, mwambie hivyo, anakuambia njoo hapa, thibitisha inakuwaje kuwaje mpaka inatokea tatu. Ndio hapo utakapojikanyaga, huyu mwanamke ananichosha sasa. Ndio hivyo sasa.
Hawa watu wa Mungu ni hatari hawa. Kuna mtu mmoja alinifurahisha akasema, hivi kwa nini umewahi kujiuliza swali? Nikakituko tu alitoa. Alisema, hivi kwa nini hujawahi kujiuliza swali kwamba hawakuitwa huyu ila wakaitwa Hawa? Yaani yuko mmoja alafu anasema jina lake ataitwa Hawa, Hawa sio huyu. Lakini pia kwenye Kiingereza unasikiliza, unaelewa kitu ninasema? Kwenye Kiingereza pia mwanamke mmoja akikaa kwenye eneo akajitambua vizuri ni zaidi ya wanaume 10. Mwanamke mmoja. Wanafurahi. Nitawaambia tu na nyinyi udhaifu wenu uko wapi. Haleluya. Ndio maana kwenye Kiingereza wakiwa wengi wanaitwa women, si ndio? Sisi wanaume tukiwa wengi tunaitwaje? Tunaitwa men, si ndio? Sasa chukua hayo maneno mawili. Wakishakuwa wengi hapo wanabadilikaga, wanaachaga kuwa wanawake, wao wanajiitaga sisi wanaume. Ndio lile neno we men. Yaani sisi wanaume. Ndio maana unasikilizaga hata mwanamke anaambiwa jikaze kiume. Umewahi kusikiaga hiyo neno? Mwanamke anaambiwa hivyo, jikaze kiume. Na wanajikazaga kiume kweli kweli kuliko unavyofikiri wewe. Sasa shetani eneo mojawapo ambalo atalifanya ni atamvuruga huyu mwanamke hapo kwenye kizazi. Akifanikiwa kumvuruga huyu mwanamke kwenye kizazi hapa, huyu mwanamke ni kitu kingine kabisa. Anakuwa hatari kuliko kawaida. Na ndio maana kizazi kiroho nimekuambia sio tu kwamba ni kiungo cha kimwili, kimwili sawa, kimwili unaweza ukaona kizazi kiko hapa, sijui nini na nini kimeshuka, sijui kimepanda, unaweza ukasema hivyo sawa kabisa, vizuri, lakini kiroho kizazi ni eneo maalum kabisa. Ni eneo ambalo kuna vitu Mungu anashusha hapo ili vije duniani. Na ndio maana wale wanaoelewa maandiko wanaelewa. Unisikilize, unisikilize, unisikilize. Ndio maana nimekuambia sasa utaanza kunielewa kwa nini nilipokuambia kwamba kwenye maandiko sio kibibilia ndoa sio 50 kwa 50, ni 25 kwa 75. Ni kwa sababu vitu vingi vinatokaga kwa mwanamke. Pamoja na kwamba yeye sio kichwa. Unaelewa maana ya kuwa kichwa maana yake nini? Kichwa ni sawasawa na kiongozi, si ndio? Kuwa kiongozi haimaanishi kwamba ndio una kila kitu. Ndio maana huku kwenye siasa tuna viongozi wajinga kuliko hata bibi yangu wa kijijini. Kwa sababu kuwa kiongozi haimaanishi kwamba una akili zote, una kila kitu. Lazima ukijua kwamba mimi ni kichwa, lazima ujipange. Ndio maana namwambia kuwa mwanaume ni kazi ngumu sana. Kwenye maisha yetu tulionayo, kuwa mwanaume mtu wa Mungu ni kazi ngumu sana kuliko kuwa mwanamke. Ndio maana wanaume wengi wanataka kuwa wanawake. Sijui unaelewa kitu nakwambia? Kwa sababu kuwa mwanamke ni rahisi sana. Haleluya. Bwana Yesu amebarikiwa sana. Vitu vingi vinaanzia kwao. Vitu vingi. Sikiliza. Kiroho niwahi kusema hivi vitu. Hao watu ambao hapa najua mliwahi kusikia nikisema hivi. Sasa unisikilize vizuri. Sikiliza. Nilisema hivi. Kiroho hata uzao. Kiroho hata uzao. Uzao ni wa mwanamke, sio wa mwanaume. Kiroho. Kiroho. Lakini kimwili uzao ni wa mwanaume. Ndio maana sikiliza, wale wanaoelewa wanaosomaga maandiko wanajua. Biblia inasema hivi, aliyetenda dhambi sio mwanamke, ni mwanaume, si ndio? Na huyu mwanaume akawekwa kuwa, huyu mwanamke akawekwa kuwa chini na kitu kingine. Lakini anasemaje? Anasema huyu mwanamke atakombolewa kwa uzao wake. Atakombolewa kwa, narudia tena, atakombolewa kwa, si unakubaliana kwamba imeandikwa hivyo mtu wa Mungu, si ndio? Si unakubaliana na mimi? Atakombolewa kwa uzao wake. Kwa hiyo uzao ni wa mwanamke kiroho. Aya, Adam baada ya kutenda dhambi anasema hivi. Anasema hivi. Walipotenda dhambi wamepewa hizo adhabu. Akamgeukia mke wake. Akamwambia akasema, sasa wewe huyu ni mwanamke. Sio tu kwamba ni mwanamke, lakini huyu sasa jina lake ataitwa Hawa.
Na anaeleza sababu kwa nini anaitwa Hawa. Haya maneno ya kujisemea tu kutoka kichwani. Mungu anamtaka aseme hivyo kwamba huyu ataitwa Hawa. Kwa unisikilize tu vizuri hapa. Unisikilize vizuri. Kila mtu ana la kwake. Hapa najaribu kukusemesha mwanamke uvimbe leo, sawa eh? Uvimbe, lakini subiri na wewe cha kwako kinakuja. Tunaenda sawa sawa? Zamzam. Kutesa ni kwa zamu, si ndio eh? Vizuri sana. Akasema huyu ataitwa Hawa. Akaeleza sababu kwa nini ataitwa Hawa. Anasema ataitwa Hawa kwa sababu yeye ndiye mama wa wote walio hai. Kwa mara ya kwanza neno mama linatokea kwenye Biblia. Kwa mara ya kwanza neno mama linatokea kwenye Biblia. Kwenye Kiyunani na kwenye Kiebrania ukienda kuangalia tafsiri neno Hawa au neno Hawa maana yake nini? Ambalo huku wanasema maana yake ni mama wa wote. Mama maana yake nini? Mama maana yake chanzo. Tunakubaliana eh? Kwa mfano kama hapa NLC sisi hapa Makambaku tumeamua kujenga matawi pembeni. Tunaenda sawa? Yale matawi yanazungumziaje hapa? Wanapazungumziaje hapa? NLC mama, sio baba. Hatusemagi hivyo, si ndio eh? NLC mama. Mama maana yake source, chanzo cha sisi wengine. Kwenye Kiyunani na Kiebrania ili neno Hawa limetafsiriwa hivi. Maana yake ni kwa Kiingereza life giver, yani mtoa maisha. Mtoa maisha kwa lugha rahisi, mpa maisha, anayewapa wengine maisha. Ukimsoma Paulo sasa na yeye, si usomaga maandiko mtu wa Mungu, anapozungumza habari sijui mwanamke afunike kichwa, mwanamke alikosea, mwanaume ni kichwa na hivi ni kichwa na nini, anasemaje? Anasema lakini mwanaume pia alitokana na nani? Na mwanamke. Sasa hiyo yote ni kitu kile kile, source of life, life giver. Ukisoma maandiko sasa unakuja kuelewa kwamba sisi tulivyoumbwa, aliyeumbwa na Mungu kwa kufinyangwa ni Adam peke yake, na Eva akiwa ndani yake, na ndio maana alitolewa kwenye ubavu wake. Sisi wengine wote, mimi pamoja na wewe, mimi na wewe tumeumbwa na mwanamke. Kwa hiyo Mungu amefanya kazi ya uumbaji kupitia mwanamke, na eneo lililopewa kazi ya kuumba watu duniani ni kizazi cha mwanamke. Sasa angalia, hiki kizazi hakijapewa tu, na ndio maana Mungu anataka ndoa iheshimiwe. Ukisoma ule mstari kwenye ile Waebrania, ule mstari kule ndani kuna tafsiri zingine zinazungumza, zinasema mambo ya zinaa yasitajwe kabisa, yasiwepo kabisa. Kwa nini? Kwa sababu takueleza sababu kwa nini. Takueleza sababu kwa nini. Kwa Mungu anataka ndoa tuiheshimu kuliko kawaida, kwa sababu watu wote sasa tumetokea kupitia mwanamke. Nitakupa maandiko hapa yanasema sisi tumeumbwa tumboni mwa nani? Mwa mama. Na ndio maana unisikilize, mtoto anazaliwaje? Anayeamua sio baba, anayeamua ni mama. Yaani mtoto anakuja kuwa duniani na future ya namna gani? Anayeamua ni mama. Na hapo ndipo umuhimu wa ndoa unapotakiwa hapo. Mwanaume naye anaingia pale kwenye nafasi yake kama baba, kama kichwa, ana nafasi yake. Lakini anayeamua huyu mtoto azaliweje ni mama. Unisikilize, unisikilize. Hakuna mahali popote ambapo Mungu amewahi kuumba mlevi. Hakuna mahali popote Mungu amewahi kuumba mbakaji. Hakuna mahali popote Mungu amewahi kuumba jambazi. Anayeamua azaliwe namna hiyo ni kizazi cha mwanamke. Hakuna mahali popote Mungu kwenye uumbaji wake alipoamua kwamba mimi Mungu ninaumba watu wengine watakuwa viwete, wengine watakuwa wazima. No, tafuta kwenye maandiko. Na ndio maana Yesu alipokuja duniani alianza kushughulika na viwete, anawaponya. Kwa nini anawaponya? Kwa sababu ulikuwa sio mpango wa Mungu azaliwe kiwete hata mmoja.
Lakini huyu mtoto anazaliwaje kiwete? Kinachoamua huyu mtoto azaliwaje ni mazingira aliyobebewa ile miezi 9, ambacho ni kizazi cha mwanamke. Ndio maana uadui wa shetani mkubwa uko kwenye kizazi cha mwanamke. Na ndio maana shetani akitaka kuvuruga mahali popote, mtu wa kwanza anayemwendea ni mwanamke. Umewahi kujiuliza swali, kwa nini kwenye bustani alienda kwa Eva na hakwenda kwa Adamu? Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Unaelewa ninachojaribu kukueleza? Ndio maana kuna wakati tunakosea. Unajua tunaulizanaga maswali haya. Kwa nini wanawake tukiombea wanaanguka sana mapepo? Tunakuwa na majibu yale. Unajua mwanamke kwa sababu yeye ni mwepesi, ndio maana mapepo yanamuingia kirahisi rahisi. Unajua? Shetani huwa anaanza kupigana na mtoto wa kike tangu akiwa mtoto mdogo. Huwa anaanza kushughulika naye. Na ndio maana wengi wanaoteswa na ndoa za kipepo ni wanawake. Pamoja na kwamba wanaume pia wanateseka, lakini asilimia kubwa kwa sababu shetani akifanikiwa kumdaka huyu mwanamke akafunga naye ndoa ya kipepo, mwanaume uchomokei popote pale, uponi. Shetani akitaka kukuharibu wewe, lazima kwanza akamate mke wako. Akifanikiwa kukamata mke wako, amefanikiwa kuharibu vitu vingi. Kwa hiyo utaelewa watu wengi sana vitu vyetu vingi vinafia au vilifia kwenye matumbo ya mama zetu. Mungu anamwambiaje Yeremia anapomwita? Mimi ni mtoto mdogo sana Mungu. Mungu anamwambia sikiliza, nalikujua tangu ukiwa tumboni mwa mama yako, kabla hujatoka nalikutakasa. Maana yake nilikuja tumboni mwa mama yako, sikusubiri mpaka uzaliwe. Nilikuja kwenye tumbo la mama yako nikakutenga huko, nikakufanya special huko kwenye tumbo la mama yako. Sikusubiri uzaliwe. Kwa sababu sasa unaelewa hiki kitu ambacho najaribu kukueleza hapa. Unabii wa Yeremia ulianzia wapi? Unabii wa Yeremia haukuanzia alipozaliwa. Unabii wake ulianzia tangu tumboni mwa mama yake. Ndio maana mtu anapokuja duniani kuwa tajiri, milionea, umilionea wake hauanzii atakapoanza kufanya biashara, anaanza nao tangu tumboni mwa mama yake. Na kama alikusudiwa kuwa milionea alafu akashindwa kuwa milionea, maana yake huo milionea umezuiwa tangu tumboni mwa mama yake. Unaelewa ninachojaribu kukuonyesha hapa? Unanielewa mtu wa Mungu? Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Anasema wasio haki wamejitenga tangu tumboni mwa mama zao. Wamesema uongo tangu wakiwa tumboni mwa mama zao. Kwa hiyo kizazi sio tu kiungo cha mwili, ni mlango wa kiroho unaotumika kupitisha vitu vingi, na ndio msaada ambao Mungu anampa mwanaume upite kupitia kizazi cha mwanamke. Ndio maana shetani akitaka kudhibiti uchumi wa mwanaume, moja kati ya maeneo ambayo atafanya ni kuwavuruga kwenye ndoa. Akiwavuruga kwenye ndoa, anaenda anazuia kizazi cha mwanamke. Ndio maana shetani ana uwezo wa kukamata kizazi cha mwanamke. Akikamata kizazi cha mwanamke, atakachofanya, ana uwezo wa kuzuia kinachotakiwa kupita hapo, kwa sababu kizazi ni mlango unaopitisha. Hauachi tu kupitisha mtoto anapozaliwa, unaendelea kupitisha hata baada ya mtoto kuzaliwa. Ndio maana sasa utaelewa kwa nini mama akimlaani mtoto, mtoto hafanikiwi tena. Nini kinachotokea? Ni kwa sababu mama anapomlaani mtoto ni anafunga ule mlango dhidi ya mtoto wake. Ayubu anasemaje? Anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, tumbo lililomzaa litamsahau, na tumbo la mama yake likimsahau, anasema buu litamla na litamwona mtamu. Maana yake ataharibiwa kwenye maisha yake yote. Sasa tumbo la mama yake linamsahauje? Okay, unisikilize, unisikilize. Fikiri kwa mfano, Mungu amekuleta duniani uje uwe bilionea. Uje uwe bilionea. Kama utumishi wa Yeremia ulianza tangu tumboni mwa mama yake, Utumishi wa Isaya ulianza tangu tumboni mwa mama yake. Isaya alipoanza kusumbuliwa kwenye ile Isaya 49, Isaya anaongea nao, anasema nisikilizeni enyi wazee, maana walikuwa wanauliza utumishi wake ameupata wapi. Anasema nisikilizeni enyi wazee, utumishi nilionao Mungu aliniita tangu nikiwa tumboni mwa mama yangu. Hata kama nilikuwa sijui, lakini Mungu aliniita tangu nikiwa tumboni mwa mama yangu. Kwa hiyo kama Mungu aliweka utumishi wa Yeremia tangu tumboni mwa mama yake, aliweka utumishi wa Isaya tangu tumboni mwa mama yake, lakini si huyo tu, na watumishi wengine aliweka tangu tumboni mwa mama yake. Tafsiri yake ni hii: kama umeletwa duniani uje uwe milionea, maana yake Mungu ni lazima atafute kizazi ambacho kinaweza kikakubeba wewe na mamilioni unayokuja nayo duniani. Sijui unaelewa kitu ambacho najaribu kukuonyesha hapa. Hakuna eneo tajiri kama kwenye kizazi. Ndiyo maana Paulo anawashauri wale watu, anasema ishi na mke wako kwa akili ili maombi yako yasizuiwe. Yanazuiwaje kwa mfano? Kwani wewe hujawahi kuona mtu ni mtumishi, ni mzinzi, anazini pale asubuhi, jioni anakuja kuombea wagonjwa wanapona? Hujawahi kuona? Mimi nimeona. Hapo maombi yake yamezuiliwa au hayajazuiliwa? Hayajazuiliwa. Lakini maombi aliyokuwa anayasema hapa Paulo ni yapi? Ni nini alichokuwa anasema kitazuiliwa? Sasa ili uelewe vizuri, lazima utafute tafsiri. Lazima uende kwenye tafsiri. Alikuwa anamaanisha nini alipokuwa anasema hivi? Je, ni maombi haya ya kawaida kama Mungu mponye yule, Mungu msaidie yule, ni hayo au kuna kitu kingine? Utakuja kugundua hasemi tu maombi haya tunayoomba. Anasema baraka zako zisizuiliwe. Ili baraka zako zisizuiliwe. Ishi na mke wako kwa akili ili baraka zako zisizuiliwe. Zinazuiliwaje? Zinazuiliwaje? Maana yake ni kwamba ili umeme utokee lazima uunganishe hasi na chanya, si ndio? Vile vile ili baraka zitokee ni lazima kwenye maisha yako, ni lazima uunganishe kile alichoweka kwa mke wako na alichoweka juu yako. Ukiunganisha ndipo zile baraka zinatokea. Ndio maana anasema usipoishi vizuri na mke wako zile baraka zinazuiwa. The same, usipoishi vizuri na mume wako zile baraka zako zinazuiliwa, haziwezi kuenda peke yake isipokuwa mmeshirikiana vizuri. Ndio maana shetani atakachofanya ni atawavuruga kwenye ndoa ili eneo lisilete matokeo. Shetani pia apate nafasi ya kulipiga ili eneo. Akifanikiwa kulipiga, amefanikiwa kuzuia mambo mengi sana. Mambo mengi sana. Kwa kizazi kinatakiwa kiendelee kupitisha. Kuna baraka inazopitisha. Angalia, ngoja nikupe mfano. Angalia. Samson anapozaliwa, Mungu anaongea, anamtokea mke, anamtokea mama wa Samson, anaongea naye, anamwambia utazaa mtoto wa kiume, na huyu mtoto nywele hatanyolewa hata siku moja. Anasema huyu mtoto atakuwa mnadhiri tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Ataanza, sikiliza, anasema ataanza kuwaokoa wana wa Israeli tangu akiwa tumboni mwa mama yake, ataanza kuwaokoa wana wa Israeli. Kwa sababu hiyo, shetani akitaka kupigana na Samson, eneo atakaloanza kupigana naye ni wapi? Hata subiri mpaka atakapokuwa mtu mzima. Anaanzia hapo kwenye kizazi. Ndio maana Mungu anaendaga hapo kumtenga huyu mtu tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Sasa ili shetani afanikiwe, eneo mojawapo atakalolifanya ni kuiharibu ndoa. Akiharibu ndoa, maana yake ana uwezo wa kuingia kirahisi hapo, akaharibu kile kilichoko ndani ya mke, akaharibu kile kilichoko ndani ya mume. Ndoa isipokuwa na utulivu, akili ya mwanaume haiwezi kutulia kufanya kazi sawasawa, wala haiwezi kumsikia Mungu anachomuonyesha kuhusiana na uchumi na mambo mengine. Lakini pia kizazi cha mwanamke kinafungika, kisipitishe kinachotakiwa kupitisha. Alafu angalia, Mungu haishii hapo tu, anamwendea yule mwanamke. Kitu cha ajabu kabisa kuliko vyote, anamwendea yule mwanamke, anamwambia sikiliza, ninakuomba. Mungu anamuomba mtu. Umewahi kuona Mungu anamuomba mtu? Sisi si tunamuomba Mungu, lakini Mungu alienda kumuomba mama Samson. Soma zile habari, kitabu cha utakaposoma kitabu cha Waamuzi, utasoma utakutana na hizo habari. Anamwambia, anasema ninakuomba, ninakuomba usinywe kilevi chochote. Kwa nini? Kwa sababu unachokibeba ni kitakatifu. Hamwambii baba asinywe kilevi chochote, lakini anamwambia nani? Kwa nini? Kwenye hali ya kawaida, kwenye hali ya kawaida Pombe huwa inaharibu akili ya mwanaume. Inaharibu akili ya mwanaume. Haiharibu uwezo wake wa kuzaa. Ndio maana mtu anaweza akawa mlevi, ana watoto 12 huko pamoja na pombe zake anazolewa. Haiharibu. Ila inaharibu akili pombe. Mwanamke akinywa pombe haiharibu akili. Inaenda inaharibu kizazi. Inakifunga kizazi kiroho. Magomvi kwenye ndoa hayaharibu akili ya mwanamke. Yanachokwenda kufanya ni yanaenda yanaharibu, yanafunga kizazi, kwa sababu kizazi ni mlango unaopitisha baraka za kumsaidia huyu mwanaume aweze kufanikiwa kwenye maisha yake. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Unanielewa lakini ninachokisema? Unaelewa ninachokisema mtu wa Mungu? Najua naongea na mtu aliyeokoka, unanielewa vizuri. Haleluya. Unakumbuka kuzaliwa kwa Esau na Yakobo? Unakumbuka kuzaliwa kwao kulivyokuwa? Unakumbuka nini kilichotokea? Hawa watoto walianza kugombana tangu wakiwa tumboni mwa mama yao. Swali la kujiuliza, waliujuaje ugomvi wakiwa tangu tumboni? Walijuaje? Wako tumboni, hawajazaliwa. Sasa sembuse mimi na wewe tuna mtoto nyumbani ana miaka 2, 3, 4, 5. Nasema usiongee hayo, huyu bado mdogo, hayajui hayo, huyu mdogo. Wenzako walianza kugombana tangu wakiwa tumboni mwa mama yao. Kwa kizazi ni eneo. Na wanachogombaniana nini? Wanagombaniana ukubwa. Vita ya Esau na Yakobo haikuanzia walipozaliwa. Walipozaliwa ulikuwa ni mwendelezo kile kilichoanzia kwenye kizazi cha mama yao. Haleluya. Na waligombanaje? Kwa sababu hilo ni eneo. Wanagombaniana uzaliwa wa kwanza. Wanajuaje? Kwa sababu mtoto anapokuja, anakuja na kila kitu anachokuja kukifanya duniani. Anakuja nacho wapi? Kwenye kizazi cha mwanamke. Kinapita hapo. Kama huyu mtoto anakuja duniani kuja kuwa na magari mengi, maana yake hiki kizazi kinapitisha hayo magari. Hiki kizazi cha mwanamke kinapitisha mtoto pamoja na magari anayokuja kuyamiliki duniani, kama ulikuwa hujui. Sasa fikiri kwa mfano, shetani anajua kizazi chako kitaleta watu wa namna hiyo. Fikiri atakavyopigana na kizazi chako. Ndio maana kuna matatizo mengi sana ya wanawake kuteseka kwa habari ya vizazi vyao. Kimwili tu ile kawaida sasa, kawaida kabisa. Fikiri shetani atakachofanya hapo. Fikiri. Ameshaona tayari, sikiliza, ameshaona tayari hivyo vitu vinatakiwa vipite hapo. Fikiri namna ambavyo majini yatafanya bidii kuja kufunga ndoa na huyo mwanamke kabla hajaolewa, kwa sababu wameona hapa pana magari, wameona hapa pana 1 2 3, wameona hapa huyu mwanamke anatakiwa kupitisha watu wa namna hii, wanataka hicho kitu wakipate, kwa sababu wenyewe hawana. Wanafanyaje? Fikiri namna ambavyo watang'ang'ana kukamata hicho kizazi. Na wakifanikiwa kukamata hicho kizazi, nini kinachotokea? Unaenda kuolewa kwa mume wako, huna chochote, huna chochote cha kuofa kwa mume wako, kwa sababu tayari kuna mahali fulani kuna ndoa imefungwa, umekamatwa. Ndio maana lazima tujifunze kuomba. Ndio maana lazima tujifunze kuombea ndoa zetu halisi. Na ndio maana wakati mwingine unapoombea ndoa yako, lazima ujifunze pia kuomba kuvunja hizi ndoa za kipepo. Vunja hizo ndoa, kwa sababu zipo. Na wala usifikiri hizi zipo kwa watu ambao hawajaokoka. Hii ndio shida kubwa sana ambayo nimeyaona sana kwa watoto wa Mungu wengi. Kwa mimi nikasema mimi nimeokoka, siwezi kuwa na tatizo la namna hiyo. Sikiliza, shetani anakutaka sana wewe, kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana mbele za Mungu na unabeba vitu vizuri vya Mungu. Akifanikiwa kukupata wewe kwake ni faida sana, na anatumia akili kubwa sana kuweza kumkamata mwanamke. Sasa akifanikiwa kukamata huyu mwanamke kizazi chake, huyu mwanaume hatakuwa na uchumi mzuri hata akifanyeje. Ndio maana unataka kufanikiwa mwanaume, jifunze kuombea kizazi cha mke wako. Unataka kufanikiwa na wewe, ombea kizazi chako pia, shetani asikikamate.
Si umesomaga maandiko kwenye ile Mithali 31 mstari wa 10, mke mwema ni nani anayemjua, nani atakayemwona? Anaeleza pale kima chake chapita nini, chafanya hivi 1 2 3. Ameeleza vitu vingi pale. Ule mstari tunautumiaga sana tunapowafundisha wanawake, lakini hatuelewagi unasema nini ule mstari. Anasema huyu mwanamke ni kama merikebu ya biashara, huamka asubuhi na mapema, huenda kufanya biashara mbali, huandalia chakula watu wa nyumbani mwake, hulipa mishahara ya wafanyakazi walioko nyumbani. Anasema moyo wa mume wake humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Unaelewa huo mstari unamaanisha nini? Hatukosei tunapofundisha hivyo, lakini tunamtwisha mwanamke mzigo ambao sio wa kwake, kwa sababu ile ni mithali. Sikiliza, ule mstari haumuhusu mwanamke hata kidogo. Ule mstari unamuhusu mwanaume. Mithali. Mithali maana yake nini? Ni maneno yaliyopindishwa. Si tunasomaga ule mstari tunapofundisha wanawake, si ndio? Sasa swali la kujiuliza kirahisi tu kabisa ni hivi. Kama maandiko yanasema mwanamke anatakiwa alipe mishahara ya wafanyakazi, mwanamke anatakiwa atafute chakula cha watu wa nyumbani, mwanamke anatakiwa aende kufanya biashara mbali, kazi ya mwanaume itakuwa nini? Kwa ndo maana nakwambia pale hazungumzi habari ya mwanamke, anazungumza habari ya mwanaume. Ukisoma ule mstari anasema hatakosa kupata mapato. Huyu ambaye hatakosa kupata pesa au mapato ni nani? Sio mwanamke. Sisi pale tunasemaga hatakosa kupata mapato, yani huyu mwanamke hatakosa kupata mapato. No, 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 no. Kasome vizuri, kauangalie vizuri ule mstari, hata bila kwenda kwenye tafsiri yoyote. Kausome taratibu, nenda angalia pale utaona. Anasema moyo wa mume wake unamwamini huyu mwanamke, halafu hatakosa kupata mapato. Nani? Huyu mwanaume anayemwamini huyu mwanamke hatakosa kupata mapato. Kwenye Biblia ya Kinyakyusa anasema atikutoligwa nkukaba ekiuma. Yaani huyu mwanaume hatashindwa kupata mali. Akiwa na mwanamke wa namna hii hatashindwa kupata mali, atapata mali isivyo kawaida. Kwa nini? Ana mwanamke mwema. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ambaye hatapata hayo mapato ni huyu mwanaume. Lakini huu msaada huu ambao huyu mwanamke anayoyafanya haya yote, anayafanya kupitia kitu gani? Ndio maana mwanamke anatumia hisia sana. Ndio maana hisia ya mwanamke haijaunganishwa tu kwenye akili, imeunganishwa hadi kwenye tumbo lake. Mwanamke anaweza akawa yuko sokoni alafu akakwambia akasema mtoto analia nyumbani. Nini? Anakwambia tumbo, tumbo, tumbo limeshtuka. Alafu anarudi unasikia anakwambia aisee, kwa kweli mtoto amelia kweli kweli. Anasema nilijua tu. Siku moja tulikuwa tunaenda shambani, mama akasema tusiende. Yaani nimesikia kama vile ni mshtuko fulani umepita kwenye tumbo, kuna kitu hakiko sawa, tusiende shamba kwanza, subirini kwanza. Tukakaa. Baada ya muda tukaletewa taarifa, kaka yake, maana mjomba wetu, amefariki. Ni hisia tu hiyo imepita. Tofauti na mwanaume, yeye hivi vitu Mungu atapitisha kwenye akili. Itapita kwenye akili kama mawazo, lakini kwa mwanamke inapita kama hisia. Sawa, na yeye itapita kwenye mawazo wakati mwingine, lakini vinafanyikaga wapi? Hili eneo ambalo shetani anatafuta namna ya kulipata. Sasa analipataje eneo mojawapo? Akifanikiwa kunajisi ndoa. Na kwa sababu hivi vitu ili vitolewe, lazima vipite kwenye ndoa, sio nje ya ndoa. Lazima vipite kwenye. Ndio maana ukienda kwa mwanaume yoyote, ukatoka nje ya ndoa ukaenda kwa mwanaume yoyote, unachomfanyia yule mwanaume ni unaenda kumfilisi. Lakini pia unamfanyia dharau mume wako. Nitakuonyesha baadaye utaelewa. Mwanaume vile vile unapotoka nje ya ndoa, unamdanganya mke wako, unatoka nje ya ndoa. Unajua kuna kitu unachokipoteza cha maana sana. Yule mwanamke unayeenda kwake, anachokwenda kukufanya sio kukupa chochote, ila ananyonya kile kilichoko ndani yako. Afuataye mambo ya kipuzi atajipatia umaskini wa kumtosha. Azinie na mwanamke hana akili kabisa, kwa sababu anafanya kitu kitakachoiangamiza nafsi yake.
Kwenye nafsi ndiko kuliko na akili ninayoisema ambayo mwanaume amepewa na Mungu. Huko ndiko kuliko na akili. Kwa adui ataharibu hilo eneo. Akifanikiwa kuharibu ndio amemaliza maisha yako. Andika hii mistari sasa. Andika hii mistari baada ya mimi kusema hayo. Andika hayo mistari. Andika Mwanzo. Mwanzo 25 ule mstari wa 22 mpaka 23. Mwanzo 25 22 mpaka 23. Alafu andika Ayubu 20 mpaka 23. Ayubu 20 mpaka 23. Andika Ayubu 31 mstari wa 15. Ayubu 31 15. Ili uandike kijanja usisahau, andika mstari kwanza, sawa eh? Unaandika mstari kwanza, unakuja kuandika hiyo kama ni Ayubu, kama ni Mathayo, kama ni nini, ili usipoteze huku mbele, au sio? Ni rahisi pia kumuuliza mwenzako amesema ni nini? Ni Yohana, ni rahisi sana. Haya, andika Zaburi 58 mstari wa 3. Kwa unaandika 58:3. Alafu baadaye unarudi kuja kuandika hiyo Zaburi sasa. Zaburi 58 mstari wa 3. Yeremia 1 ule mstari wa 5. Yeremia 1 mstari wa 5. Alafu andika Zaburi 51 mstari wa 5. Zaburi 51 ule mstari wa 5. Alafu andika Mithali 31, Mithali 31 mstari wa 10. Mithali 31 mstari wa 10 na kuendelea. Haleluya. Nataka tuende kwenye maombi kidogo, dakika moja. Lakini msisitizo wangu, kumbuka msisitizo wangu. Shetani analipiga hili eneo kwa sababu ni mlango mkubwa na muhimu wa baraka kuu sana. Andika pia, Roho Mtakatifu ananikumbusha hapa. Andika pia Mwanzo 49 ule mstari wa 25. Zile zilikuwa ni baraka ambazo Yakobo alikuwa anamwachia Yusufu. Ipo siku nitakufundisha vizuri somo la baraka, tazichambua baraka 4 alizopewa Yusufu. Hizo zilikuwa ni baraka za Yusufu anazopewa. Anasema kwa Mungu wa baba yako atakayekubariki kwa mibaraka ya anga, lakini pia anasema kwa mibaraka ya ardhi, vilindi, lakini mwishoni kabisa pale anasema kwa mibaraka ya maziwa na kwa mibaraka ya tumbo. Kwa mibaraka ya maziwa na kwa mibaraka ya tumbo. Ukienda kwenye Kiebrania au kwenye Kiingereza ametumia neno breast, yani matiti, breast yani matiti, kwa mibaraka ya matiti. Alafu anasema ile tumbo hamaanishi tumbo tu kawaida. Ametumia neno kwenye Kiingereza womb, womb, womb. Womb, kuna stomach alafu kuna womb. Tofauti ya haya mawili, stomach ni hili tumbo ambalo chakula kinaingia, ni tumbo. Haleluya, chakula kinachoingia. Womb ni tumbo la uzazi, kizazi. Anasema kwa Mungu atakaye kubariki baraka za kizazi. Na mwanaume huwa hanaga kizazi, mwanamke ndo ana kizazi, ana womb mwanamke. Mwanaume yeye ana uwezo wa kuzaa au hana uwezo wa kuzaa. Sasa tunatumiaga tu lile lile neno mwanaume ana kizazi. Mwanaume hanaga kizazi, ila mwanamke ndo ana kizazi. Kwa anamwambia utabarikiwa kwa mibaraka ya kizazi. Utabarikiwa kwa mibaraka ya kizazi. Na ndio maana walikuwa makini sana hawa watu kwenye maeneo ya kuoa, kwa sababu walijua. Unaoa nani ni muhimu sana.
Unaolewa na nani ni muhimu sana. Naomba usimame.